Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 45. It's a repeat episode, manze.
4 5.
We did it once, but mambo huyo kijana ako hapo nyuma ya kamera hapo hivyo.
Kijana akala grading.
Kijana akala grade na aliamua hiyo episode haitawahi kuwa released, manze. So we are redoing it, manze. And it's amazing. We are so glad to do it, right? Today on the set, we have one amazing Legionnaire all the way from France. Jamaa matata pale hivyo, mambo ya tatatata, Maglock sijui nini, maeke manini,
Komando, komando. Leo tuko na komando. Glock 9, AK4, G3.
Hata sijuangi hizo mambo mfiti na mapepe tatu.
Nini ingine najua? Oh, na ile pepeta. Pa pa pa.
We have the one amazing Mulandi on the set. Karibu my guy. How are you?
Shukran, shukran.
Unasikia uko fiti?
Niko fiti, niko sawa.
Uko fiti. Leo umeamkia kukimbia kwa mafenzi hivi hivi ukijaribu
Nimesha hapana.
We, hadi uko nyumbani unafanyanga tizi.
ukitrain train.
Ah, zi. Ile tu kukeep fit.
Ku keep fit. Kutaka akili kuwe like
Kukeep fit tu. Asubuhi kilomita kadhaa.
hey, kilomita.
Oh, bado unaingia maran?
Kidogo tu.
Oh, nice, nice, nice
Mimi nao nikienda,
Sina kitambi.
manze. Haiko. Haiko. Na msee manze.
Hakuna, hakuna. Lazima una keep fit.
mimi nao niko na kitambi na kukimbia siwezi kimbia.
Lazima una keep fit.
Kukimbia ni kazi, unajua?
My guy, PV, just achia tu hapo manze. Tukianza kuongea mambo ya fitness manze, kindly. Sorry, it's a topic you are not allowed to engage, kindly.
Asijaribu.
Fitness haimaanishi
Sorry,
Achia
lazima uende.
asijaribu, achia watu wengine.
watu wengine.
Fitness haimaanishi lazima uende gym.
Inamaanisha?
Haimaanishi hivyo, lakini kuwa fit.
La haimaanishi lazima nikimbie kila siku. I can be fit nikikula tu.
What's fitness? Wacha nikuulize, what's fitness in your own terms basi?
Fitness bora wewe uko healthy, you look good. Ukienda kufanya vitu ngumu ngumu, like si vitu ngumu, lakini zile vitu basic basic zinahitaji energy, unaweza kufanya.
Oh, hiyo ndio fitness.
Hiyo ndo fitness. Hii yenye mnafanya, hii ya kupata sijui mabody weight, hii ni show off.
Oh. Si show off.
Wachana hiyo, si ndio? Hiyo ni show off, si ndio?
Hii hiyo wewe unaona kama huyu ako na mabiceps sijui zinatoshana hivi anatoa
Hakuna, hakuna,
Si
nini?
hakuna, hakuna.
amefanya hizo zote. Hii amekulwa mwili na nini?
Lakini sile unapatanga ati mnapasua t-shirt ati na kutufanya maso hivi, hapana.
The hermit, the way of life of the Ami nataka hiyo.
Niko fit lakini
Soon, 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 soon nafaa niingie hiyo category.
hizo ni za watu wa steroids.
Lakini ni
Fitness ni akili.
I love that.
Fitness ni akili.
Mental
ushaambiwa. So naweza kaa hivi ni
Fitness ni akili.
Mental fitness.
imagine.
Unaweza kuwa na mwili kubwa lakini hakuna kitu unafanya.
Naweza kaa hivi niseme niko fit.
Yeah.
Na nikuwe fit.
Lakini useme
PV
Unaweza kuwa
umepewa loophole, hiyo ni yako.
hiyo hata hiyo ni ya pili juu ya kwanza nilikuwa nishajitetea. Hii ni ya kuongea, hii ni ya add-ons.
ya kuongea ni akili.
Si lazima utembee ni akili iko fit uko sawa. Hata unapatanga waseni wa big wameenda gym, mtu anaenda gym daily lakini huku juu bado ako chini.
Bora tu. Shida uko na nguvu, otherwise utafanya nini? Uko na hiyo nguvu kama una akili.
Utadu? Yes, I'll use. Sinaonanga. Hadi David alitumia akili kwa Goliath. It's just about mental fitness.
Sasa hapo hadi umesema hapo.
It's true, but you should always stay fit.
Mental fitness.
Unajua Mulandi anaongea hivi yeye akiwa fit. Wewe unaongea hivyo unfit, uko na kitambi.
I'm fit. Unfit.
Kuna kwa boys wangu fulani, our director Job Mo, kuna kwake tunaendanga, kuna kuanga na kaslope fulani, kamlima fulani.
Kitambi imeandikwa wapi ni unfit? Wait, wait. Constitution gani? Constitution gani imeandikwa unfit ni kukuwa na kitambi?
So tukipanda PV by the time tufike hapo, ameema.
Hawezi panda. Anakaa chini. Ameteta.
Heri hata achukue nduthi impandishe tu hako tumpate hapo mbele, si ndio?
Kuna difference. Sikiza. Unaona kuna neighborhood ukizoea, kuna neighborhood ukizoea, it's not a must ukue like ukue fit.
Cheki.
Kwetu tunatumianga it's tarmac all over. So I don't need like kupanda mamilima. Ndio maana unaona nikienda kwa
Cool kid.
Huyu ni cool kid.
milima.
Ni cool kid huyo. Ni cool kid,
Huyu
Nikienda kwa
ndio?
mambo yake.
mamilima nateseka.
Ah, wewe ni cool kid wewe.
Huyu mambo yake ni ngumu.
Wewe ni cool kid bana.
Lakini kuna difference, naweza panda hiyo mlima, niko fit, like nimeenda kupumua lakini sija ile nini, lakini kuna mtu hawezi panda.
Anyways, hauko fit. Hauko fit. Unajua uko na kitambi mzee, uko na kakitambi.
Kitambi haimaanishi ya man fit.
Uko na manyamanyama.
Kwani
Uko na kgs ngapi by the way? Hebu kwanza tukuongelelee juu umeamua.
uko century gani kwanza? Uko century ndo nikujibu, uko century gani kwanza?
20th, 21st.
21st. 21st kitambi haimaanishi ati uko unfit. Hiyo haija.
But wewe, mi siongelele naongelelea wewe specifically. Wewe uko unfit wewe.
Hebu turudi. Unaona venye amesema poor mentality. That's what we call poor mentality.
Usikuwe na mwili na una akili.
Sasa huyu ako na mwili, ni kama una akili.
Na niko na akili.
Pia zote zinaweza kosekana pia.
Anyways, back to it manze. Kijana manze, kijana ya Legion. Unasikia ukiwa mwanajeshi, how does it feel to be a soldier?
Mimi niko sawa.
Do you think you could die any day?
By the way, mnaendanga by the
Si sema ati kuna ile pride yenyewe tuko nayo, but pride pia sipo.
But kuna ile tu.
But kuna ile pride yenyewe tu ya kuvaa ile uniform yenyewe.
Oh, juu
Unasema okay. Juu huwezi vaa uniform yenyewe kama hujapitia vitu fulani.
So, oh, yeah, true.
si unaona watu uniform venye wanapenda kuji.
Lazima ukivaa uniform yenyewe pia unasikia ile pride yenyewe juu unajua nini umepitia.
It shows the pain you have gone through.
Ndio hiyo pain. Yeah.
It shows the amount of dedication,
Ndio hiyo.
Na tuko sure Tuko sure wanaendanga kuna dedication ama wanakuanga tu na kiburi juu washafika kwa uniform.
time. Everything, concentration, consistency.
Unajua hii kiburi ndio iko na hadi mapolisi hapa nje.
Kiburi, sikia, kiburi gani sasa?
Juu wanaona wao like wako na wameingia kwa into the system, unavaa like hiyo uniform inakuweka into another level. Well, sasa unajisikia kabisa, unajisikia.
Ni sawa, acha nikuulize. Huyo polisi mwenye anajifanya hiyo ameenda training miezi ngapi?
Sasa wanaendanga I think six,
Sita ama ni? How long is it?
Anaenda miezi 9.
9, 9 months.
tisa, nine.
9. Bro, ni watu wangapi, ni watu wangapi wanaacha hiyo training?
9 YS ni 6. Wengi sana.
Wase huacha.
Kumaliza kwanza hiyo. Shida ni kumaliza tu.
Bebe
Ukimaliza kwanza hiyo, kumaliza kwanza hiyo ni kama nitakwambia ni kama ni achievement.
Inaitangwa hanging boots. It's an achievement yani for it.
so kuna wase huwa wamalizi. Unafika katikati mnatumwa nyumbani.
Kwani wapi imeandikwa ni lazima umalize?
Wengi.
Unajua mimi sijaisikia mse amefika, sijaisikia mse ameenda training like akaingia kwa academy ya nini, then ikafika nusu akatolewa.
Wengi. Wengi sana. Wengi.
Hapana, si kutolewa, kuna vitu mingi.
Ehe.
Unaweza umia huko uko ndani.
Oh, ehe.
Unaweza dedi pia.
Wewe mwenyewe unaweza fika mahali hadi wewe mwenyewe useme hapana, sioni nikiendelea.
It's enough.
Hapana, hii si kitu nilikuwa natafuta kwa maisha.
Enough for enough. Hapana.
Si kitu nilikuwa natafuta kwa maisha.
Na unaweza quit.
Si unaweza quit. Maisha ni yako ukitaka kuquit.
Hey! Hebu nitaulizia by the way, sijaisikia kama wase wa Kenya wanaweza quit.
Maisha ni yako. Maisha ni yako ukitaka kuquit.
Unajua huko unaweza quit.
Ya hapo huwezi quit, ya hapo utatandikwa. Utatandikwa uitikie. Lakini mahali niko every day, kila asubuhi, kila asubuhi.
Ndio maana, oh. Ehe. It's an option. Oh.
Unauliza nani anataka kuquit.
Daily.
Mtu anainua mkono anasema hapana.
Who wanna go home, who wanna go home, who wanna go home?
Anasema hakuna bell.
Then kuna ile bell fulani mnaendanga kuring ama Ama
Hapana.
Bele ya kudo.
hiyo ni movie unajua.
Hapo kwetu ni wanaume. Hapana, usilete vitu za movie hapa.
Bele ni kwa makurutu.
Usilete vitu za movie hapa.
Juu mimi naonanga kwa movie hanging boots yao ni unaenda kugonga ile kibell fulani.
Achana hiyo movie. Hiyo movie anatafuta pesa, kuna ile sasa ukweli sasa, unaona?
Ile real.
Kila asubuhi lazima unauliza nani anataka kwenda nyumbani?
Who wanna go home?
Nani anataka? Utaona wanaume. Unajua sasa jeshi yetu nao ni wanaume.
Papa wanna go home.
Hakuna mahali utapata, hakuna mademu hata
Hakuna, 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 hakuna.
Bebe.
umeona, hakuna mademu.
Yeah, sure.
Kwa hivyo
Kwa nini?
Legionnaire hakunanga wasichana.
ukiona mahali mwanaume amefinywa hadi imefika ile situation ya ameinua mkono amesema hapana, mimi siwezi, nitaenda nyumbani.
Jua dem alikanyangwa. It's enough.
Ni ngumu. Ukiona mwanaume anasema hivyo, ni
Ni mbaya.
Lakini hawa watu wa kutumia wipes, hao wanaweza give up na siku ya pili.
mbaya.
Light skin niggas.
Sawa tu.
Light skin nigga. Unajua it's about home.
Muwaite venye mtawaita. Muwaite venye tu mtawaita, but muwaite tu venye mtawaita.
To them it's about comfort. It's about comfort.
Mtaita tu venye mtawaita.
Big up KRM, big up Kyle.
It's about comfort.
Light skin niggas in the house.
It's about
But shida ni msee, kama unaenda place fulani kama hujui nini unataka.
Unataka by the way, you need to a clear plan of what you want.
Ku give up si ni choice ya msee.
Yeah, it's one's choice.
Naweza kuambia usi give up, but you give up.
Kwanza Gen Z siku hizi tunaenda no. Kitu mbili tatu nishasikia iko hapo, I'm out. I try another thing.
I'm out, nigga.
Si uko hapo.
Ni ukweli, ni ukweli.
Unajua wasee kwa maisha ni unaweza jaribu kitu mara ya kwanza ikatae kujipa.
Ikatae by the way.
Mara ya pili ikatae kujipa. Mara ya tatu ikatae kujipa.
Mi naachana nayo.
Si unaachana nayo?
Utaachana. But mbona usikie, mbona usi try for the fourth one?
Ai. Hata wewe umeenda mara mingi.
Na labda hiyo ndo itajipa sasa.
Ngoja, mbona
Hiyo ndo.
We,
ama mara ya tano, mbona
Ya tano hapana. Acha tufike ya nne. Ya tano.
I know kutry, you should always try, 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 try again and again.
Heri hivyo utry, unajua?
But mimi nakwambia nikijaribu mara mbili tatu. Ai.
Kwani wewe
Imeishia.
We mafi nini?
usikiangi practice, practice makes perfect. Trial, trial makes it perfect.
But wewe mwenyewe unafaa kuangalia, kila mtu anajua nini anataka kwa maisha.
True.
Na siwezi kuambia kitu unataka ama kitu unataka ni mimi ndio
Kila mtu ako na hizo. Niko
True.
nataka. Hapana. Kila mtu ana kitu anataka. Na mahali niko siwezi kuambia ukuje juu ati juu ukue kama mimi, hapana.
Labda juu labda staki.
Wewe mwenyewe jua nini unataka. Juu na for example naweza kuambia ukuje mahali niko.
Na ikose kuwork out tu.
Exactly.
Kwa si chenye unataka, ni mimi nimekuambia tu.
Exactly. Siwezi kulazimisha na nitakwambia mimi naambianga wasee vizuri.
Kwanza
Niko na mabeshte wengi. For example anaweza taka kujoin mahali niko. But nauliza mtu vizuri. Wewe mwenyewe hii kitu yenye unataka mahali niko unapenda? Passion.
Mi nataka tu juu uko huko.
It's there.
Mi nataka tu juu uko huko.
Passion.
But
Passion.
Si uko huko, si ushafika.
Usikie, useme ati for example. Si tuna brag. Ni sawa niko majuu, but useme ati tunataka kuja majuu, juu niko hapo.
Juu Mulandi yako majuu.
Juu tu ako majuu.
Unaweza kuwa majuu yenyewe na majuu yenyewe kubambi.
Mi nataka kuona juu Mulandi yako majuu.
Unaweza kuwa Kenya na Kenya na kubamba.
Of course. Kuna vitu tu
Na pia damu yako haitikii majuu.
Unaweza pata job Kenya na job yenye iko Kenya na kubamba.
Inakuba.
Usikuje majuu kama job yenyewe kubambi. Hizo hizo unaelewa?
na kuget.
Usikuje useme oh, okay mkaje kama wewe. Niseme wewe uko na podcast. Mbona nisifungue yangu?
Mbona nisifanye kama mcultures?
Unapenda hiyo kitu yenye unafanya kwanza?
Ama unataka kufungua gym culture zako nayo.
I mean, I love podcasting a lot, a lot.
Wewe unapenda, wewe najua unapenda. Sasa mimi ukiniuliza mimi, for example, uniambia nifungue podcast pale.
Eh. Eh, unaita materrorist kwa set.
Ni sawa, ndaita mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu.
Lakini hauna ambition, hauna ile self drive.
Hakuna, hakuna. Tutakuwa tuna nini? Tuna force, unaelewa?
Uh-huh.
Na hakuna kuforce kwa hii maisha.
Self drive. Si ndio maanake nimekuambia mi nitatry.
Usiforce, usiforce.
Mi nakuanga nimejipea chances tatu.
Eh.
Uh-huh.
I'll try once, try again.
Twice.
The third time ikifail, hata ukuwe wewe ndo Mungu ama ni kwa nini, I promise you, you'll never see me there again.
Thrice. I think yani inaweza work.
I'll never do whatever that is.
Keep trying.
Mi zangu nakuanga nimejipea tatu.
Keep trying. It's about
Kila mtu ako na the way he does things. Mi nakuanga nimejipea tu mara tatu.
Real.
tatu.
Nitatry ya kwanza.
Lakini inategemea kugive up kwa maisha naye haijai kuwa option.
Of course, lazima ukuwe.
Nategemea na mimi kwangu haijai kuwa option. Si ati kitu mahali niko sijaanguka.
Awe give up. Give up.
Nimeanguka, nimejaribu, ni sawa, niko.
Hii.
But kugive up kwa maisha, kitu naweza sema nili give up ni masomo tu peke yake nili give up.
Nice.
Ah, same. The feeling is
Hiyo na
Masomo nili give up.
mutual.
uliona
Ah.
Hapana, hii nayo nilisema hapana, hii
haiwezi. Hii ni ngori.
Hiyo nayo tuko pamoja.
nikiendelea hapa naharibu time.
Hapo unaharibu tu time.
Hapa, alafu hapa najidanganya tu. Nikaa najidanganya, ehe.
Nikaambia mzae, niliambia madhe, nikaambia hakuna haja uharibu pesa.
Aha.
Sitasoma.
Sitasoma.
Hapo utakuwa unanidanganya.
Sitasoma. Eh, nimwambie hivyo. Si ati ni uongo, nilimwambia, niliambia madhe.
Mnatoanga, ngojeni, ngojeni. Mnatoanga wapi courage ya kwenda kuambia mzazi?
Ehe.
Mimi sitasoma.
Na unajua ni aje madhe?
Sitasoma.
Tusikie.
Mi sitaki kusoma.
Hii shule ni kama utaenda wewe mwenyewe juu
Hapa inibambi.
Tusikie.
mimi.
Unajua mimi
Alafu ujue sahii unaweza ambia mokoro juu uko at a certain point. Sasa buko sahii ulikuwa like 5 years younger.
sio umetoka shule, sio sikia umetoka shule. After umetoka shule, mabeshte wako, huyu anaitwa hapa, huyu anaenda huko, huyu
Wote wako campus,
Oh, makampas
anaenda huko.
college,
Madhe anakuja anakuambia ni aje, unasikia mtoto wa fulani ameenda.
campus hivi.
Ako UN.
Mtoto wa fulani ameenda. Eh, madhe hata yeye
Pressure.
Ako KU.
anataka hata yeye mtoto wake ambua alienda.
Ameenda.
Alienda.
Mimi nikaambia madhe, sikia madhe,
Pressure.
Sitaki kusoma.
siendi, sisomi.
Mi sitaki masomo.
Kitu naona, kitu na nitafanya nitainiokoa kwa maisha. Madhe akaniangalia hivi akaona hapana.
Kijana we kwanza kuna kitu ushaanza kutumia hizi vitu, ushaanza kutumia hizi vitu.
Wewe unapotea, unapotea, unapotea. But mzae babangu alikuwa anajua nini nataka. Kwa hivyo hakuna siku moja hadi saa hii nimeshaimwambia nataka kufanya kitu fulani kwa maisha, akaniambia hapana.
Hapana.
But ni kawaida, mzae anaweza kuwa anaitikia madhe, madhe pia naelewa.
Mavi ako na
Hata kadi yeye mahali yuko anaonekana okay, mtoto wangu alienda shule akafanya akafanya, ni sawa.
Alienda.
Kusoma si vibaya, but mimi nimwambia hapana, mimi hakuna haja niende nisome na naona sitamaliza.
Sitamaliza. Haina haja tu waste fees.
Eh, hii maneno yako ya kusoma hiyo si yangu.
Acha nipunguze.
Hiyo si yangu, hiyo ni yako hiyo.
Hiyo si yangu. Na juu mimi nilikuwa najua niko na talent, nikamwambia madhe, sikia. Mimi niko na talent. Talent yangu itaniinua.
Hii ndio itanikulisha, hii ndo itanilisha, hii itanipea life.
Alafu nimetoka kwa sports family, unaelewa? Madhe na mzae wote walikuwa wanakimbia. Sasa si mimi nilikuwa nakimbia.
Walikuwa sport, kwa sports mbaya.
Eh. Sasa madhe anaangalia,
So kwa familia,
Mkoro alikuwa, oh, story na athletes.
wote walikuwa wanakimbia wote wawili. Wote wawili, eh.
wait, kutoka kwa mzae hadi mkoro.
Oh, wote, okay.
Eh, mzae alikuwa anakimbia, madhe alikuwa anakimbia.
So familia mzima mnakimbia tu.
Sasa madhe alikuwa anakataa juu,
Mbaya sana.
Must be.
Baba, mama, mtoto.
madhe kuna time ameishia majuu, alikuwa sijui I think ni Spain ama alikuwa wapi.
Wow.
Ameenda amekimbia stuff kama hiyo. Sijui alikuwa number 2 ama alikuwa number 3. Alafu pesa haikukam.
Oh. Eh?
Mbona?
Pesa haikukam.
Ah.
Alikuwa anakimbililia Kenya ama?
Sasa si pesa imekula huko.
Hawakulipwa.
Sasa si lazima ukimbilie Kenya ndio upate. Unajua kuna ile individual competition.
Like, okay.
Oh,
Yeah.
Si lazima uingie kwa Kenya team ndio uonekane.
ile wazungu wanakuscout uone, ehe.
Ni wa Kenya. Sasa kama Kenya ni watu wangapi wanakimbia wenye wajui na wako na do?
Wengi,
Wako na doni
Wengi.
wengi, wengi,
wengi.
Si lazima uingie kwa Kenya team ati ndio ujulikane.
wengi, wengi, wengi. True.
Hakuna.
Kuna watu wanakuja wanakuscout, wanakupeleka.
Kuna watu wengine pia hawajapata hiyo chance ya kuingia Kenya team. Si ati hawajaenda kutry hizo trials zenyewe. But wao wenyewe hawataki ama hakuna chance ama hakuna nini. But wako na do. Sasa madhe alikuwa hiyo
Ganji ndo inabonga tu.
alienda. Sasa I think hiyo race yenye sasa anakimbia sasa ni zile race sasa kwa dunia sasa ni zile kubwa sasa zinahesabika kwa
Aha.
Among the biggest.
sahi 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 sahi. But hiyo time zilikuwa, I think ilikuwa ndio ilikuwa developing exactly.
Hazikuwa, ndo zilikuwa developing, eh?
Athletics.
So hiyo time ameenda amekimbia, sijui amekuja number 2 ama number 3. Amerudi Kenya hajapata do. Sasa after mimi nimemaliza shule nikamwambia mimi nataka kufanya kitu yenye nilikuwa nafanya.
Ai, hiyo ni high school sasa.
Eh, sasa after nimemaliza 2018 nikamwambia nataka kufanya kitu fulani. Juu pia mimi hiyo sekta pia nilikuwa sawa.
Ukuwa umeivisha.
Nilikuwa sawa.
High school ulikuwa unakimbia mbaya.
Nikaona kwanza primary, I think primary.
Hey, nice, nice.
Primary I think nilikuwa nafika regional ama county, so hiyo
Na ni primary.
Nice.
primary.
Na ni primary.
Kazi ilikuwa kukula githeri tu.
Lakini after nimeenda high school siku nini, high school siku focus sana maneno ya sports.
Sasa na huku afiti masomo na huku
Si hapana.
Zi
focus na kukimbia.
Hapana. Mi mwenyewe tu niko.
Sasa rada ulikuwa unafanya nini high school?
sahiyo ni adole. Sahiyo ndo umauru imeingia.
Sisikie, hapana. Hapana, mi mwenyewe tu niko, lakini bado sijajua nini nataka kwa maisha.
Eh. Ebu tuambie high school life yako juu inakaa tu flabbergasted iko tu.
Eh, ilikuwa
Niliingia nikaambia
Eh.
tu.
Uliingia?
Juu mimi kwa makosa zote tu nilikuwa.
Nikatoka.
Kwa makosa zile za kulala nilikuwa unaambiwa beba mattress ukalala hapo hapo nje ya parade.
Mabackbench.
Kwa umeshailala kwa
Nimebeba. Sasa hizo wewe ni prefect.
Oh,
parade?
Sasa hizo mimi ni prefect. Sasa hizo mimi ni prefect, unaelewa?
siku mzima.
Wa making matters worse.
Sasa hizo naelewa. Si unaelewa? But ni maisha tu ya school, unaelewa? But pia hapo ni ile design ya unajielewa kwa maisha nini unataka kufanya. Mimi kwa maisha sijui sema nataka kuwa daktari, nataka kuwa pilot, nataka kuwa staff.
Shenanigans.
Sijai kuwa na hiyo stuff. Hapana. Mimi nataka nijichallenge na kitu naweza.
Nataka kuwa
Nice.
Hadi saa hii
polisi.
Nice.
najichallenge na kitu naweza.
Uko sure?
Sitakwambia tunataka ninunue kitu fulani.
Na sifiki bei. Na sioni haina haja.
Mbona nikwambie ninunue hiyo kitu na najua tu sitafika? Kuna haja gani?
Wewe cheza cho.
Actually, I saw you posted meme fulani ulikuwa yeah, about Bay. Kama?
Hapana, ilikuwa I think ilikuwa ya majuu, kitu kama hiyo ya majuu yenye nimepost recently. Ya majuu.
Yeah.
Majuu ni place unaenda inakuhumble.
Ukifikiria unapata paradise.
Juu vitu huko ni different kwa ground.
Ehe. Ziko different.
Na ni ukweli, si uongo.
True.
Hakuna haja nikwambie majuu utakuja upate do. Wapi?
Wapi? Kwani zinaokotwa?
Bro, heri Kenya. Mimi nakwambianga heri Kenya. Unajua shida ya majuu ni stuff. For example, umefika. Wewe ukifika hapo kuna watu wangapi wako mtaa, wako Nairobi? Mabeshte nini nini, relative.
Wengi, wengi.
Mabeshte ni wengi,
Ni wengi.
Ni wengi.
wengi sana.
Unajua okay, leo nikiweza enda for example niende nitafute kazi pale, nikose,
Hata huwezi kosa place ya kudoze.
Naweza enda kwingine.
nitapigia PV, niambie PV ni aje, niko mtaa, si leo naweza pitia kwako.
Aniambi ni connect hapa na hapa. Iko fresh.
Toka hapo ishie majuu.
France. Garden.
Hata si mahali niko.
Niko hapo tu kwa street.
We toka tu uende, we toka Kenya. Umefika mahali umefika, uende utafute na si hatuna nini hiyo najua unatafuta. Ukose. Utaenda kwa nani?
Yo niggas, black nigga, si kuna ma black
Uko na nani?
Hapo ndo kinaanzanga kukuramba
nigga.
Ndio hiyo.
sasa.
Ndio hiyo.
You can't see me, nigga.
Ukishafika huko, after umeshafika huko, kitu ya kwanza, kukaa kwa mtu hata kama ni relative wako ni expense.
Si unaenda kwa ma Wow, very expensive kwanza.
Ni expense.
True.
Kila kitu uko unalipia. Unalipia kila kitu,
It's true.
Ni mbaya sana.
kila kitu unalipia.
Na hiyo ndo mentality wase wako nayo.
Hata ukue beshte yangu aje, nitakuwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utaona tu nimeanza kuchange.
Ehe. Aushanichokesha. Ama nzee, oh we.
Juu wewe mwenyewe unakaa kwa nyumba, wewe mwenyewe umetoka, for example hapo umetoka hapa sasa, umekuja huko unasema ah, hapa ni soft life, juu mimi na provide kila kitu.
Ehe.
But mimi sioni wewe unafikiria hivyo wenyewe.
Umuhimu wako
Mimi naanza kufikiria okay, huyu jamaa amekuja hapa anaona kila kitu ni rahisi.
ni rahisi. Najui venye nime struggle.
Unaelewa? Ndio hiyo.
Mi naenda kazi asubuhi na kuacha kwa kiti, narudi uko kwa kiti.
Sasa wewe toka hapo enda mtaa, wewe unajua beshte yako anafanya kazi wapi wapi wapi. Ukuwa hata kuwa na kabudget ka tu, so umelala, umekula, umekula nini? Si lazima breakfast, si lazima nini, umekula.
Yeah.
Ushateka hadi msupa na soo
Ukikula
Kuna smocha, kuna nini,
mbili.
sapo uko sawa.
kuna stuff kama hizo.
Hey.
Yeah.
Wapi pale utakula smocha? Wapi hapo utakula hizo stuff?
So.
Unajua unaangalia kwa maisha, unaangalia. Umeshafika place fulani, but after umefika, nini nitafanya?
What next?
What's next?
Na huyu mwenye niko kwake atafikiriaje?
Atafikiriaje?
Na, mtu huchoka by the ehe, literally.
Juu mi acha sasa majuu hadi Kenya. Sisi hapa tu hapa.
Hata hapa maboi kwa
Utachoka na msee, utachoka na msee.
Maboy kwa maboy, like kuna design ta kuhost.
maboi tu eh. Juu pia si ukapitia pia.
Alo.
Leo nitaitisha PV, kesho nimuitishe, kesho
Tishe
Na kesho kutwa
kutwa nimuitishe.
kesho kutwa.
But after hapo ai mcultures.
atakuzoea, atakwambia hapana.
Hey, mcultures wewe.
Hii namba yako hata imejiadd kwa favorites wewe,
Hata utanipigia nikwambia
Hey.
wewe.
hapana, niko na shughuli fulani, tutaongea.
Jo
Na story imeisha.
hata unaweza niambia, hata nilikuwa nadhani kwanza leo wewe ndo utaniokolea.
Wewe ndio unaniokolea.
Ndio hiyo. Naona?
I know. I can relate actually.
Sasa ndio hivyo. Kila mahali iko hivyo, but huko sasa ni a little bit iko kidogo tu juu kidogo. Juu umekuja kila kitu ni mahesabu tu. Kila kitu una spend, unafanya unafanya unafanya.
Alafu vitu huko ni expect kuliko huku.
Ndio hiyo, unaelewa? Kila kitu na wewe nimekwambia hata wewe wenye mabeshte uko nao kwa majuu, si mimi peke yangu, kuna wengine.
Huku unaweza nunua sijui mayai ni 25.
Mtu asiye kuambia ati majuu life ni rahisi. Hakuna.
Lazima ujitume.
Life ni ujipange after umefika hapo.
It's another hell.
Hapo true.
Juu ukitoka hapa, kitu yenye ulikuwa unafikiria utafika hapo ikupige character development kama ile heartbreak. Utapigwa character development after umefika hapo.
So huko hakuna wamama.
Ngoja. Hata ngoja ni sawa.
Tafuta jiwe, tafuta pesa.
Wamama, wewe uko Kenya, si uko Kenya? Ngoja, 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 ngoja.
PV
Si kuna wamama ako Kenya, si ndio?
Ehe, ehe, ehe,
Ndiga.
Wewe uko hapa. Ni wamama wangapi umepata hapa?
ehe. Kwanza ni ngumu. Siku hizi kwanza imekuwa stiff competition.
Okay, venye tu ni ngumu hapa, venye tu ni ngumu hapa. Kila mahali ni ngumu hivyo.
Lakini nasikianga fununu kwa Mamorio
But sawa, wewe ni fununu. Wewe usiona mtu yenye anafanya TikTok huko anafanya Instagram, anataka followers, anakuambia kuna wamama, kuna.
ati kuna kwenda nasikianga ati wamama wajuu wanapenda black niggas, like huko opportunities ziko
Eh? Hiyo story umesikia wapi?
Juu ya
za mso,
Story umesikia wapi?
amesikia. Ni unasikia venye amesema amesikia.
Ndio nimekwambia umesikia.
nimesikia.
Fika kwa ground
Fika kwa ground.
Jipate so.
ndio ujue vitu ni ngumu.
Ujue Sabato hajafika kwa ground hiyo, amefika tu hii hapo.
Ndio ufike, ndio ujue, ndio angalie life sasa, ndio utaona life mbele yako sasa. When nimefika, ni nani najua, ni nani najua hapa?
Wa. Si venye nilikuwa nafikiria.
Niko kwa foreign land. Nani naweza pigia?
Hakuna.
Ukiwa Kenya unaweza pigia msee fulani umwambie nataka hii, nataka utanifanya na dakika ngapi?
Kabisa. Tuma so.
Nataka pepa fulani, naweza pata lini? Au fast. Fika kwa hiyo foreign land ndio ujue vitu zenye unaona hapa zenye sawa. For example, unaona kama zinafanyika ni kama tu haraka haraka, hata kama ni corruption. Fika hapo ndio ujue hizo vitu ni kama ni gracious kuzipata.
Zinapatikanaje?
Eh? Ndio useme unataka pepa fulani, pepa ikae wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi,
Kuisha.
Mwezi ya
mwezi ya pili. Yenye ungekuwa Kenya ungepata 2 days ama 3 days.
Kabisa.
Ama upigie msee fulani, najua mcultures hapo anaweza niosaidia.
mbio mbio.
Ama najua PV place fulani, nani anakujua?
Ne. Huko majuu nani anakusaidia?
Hakuna anaku.
Nani anakujua?
You know nobody.
Na hakuna mtu ataka kujua mashida yako.
By the way.
Hakuna. Life yako ni yako.
Alafu nasikianga wana
Wewe ukitaka kupotea potea. Mimi nikitaka kupotea nitapotea. Hakuna mtu atakayeniambia Mulandi hapo unafanya vibaya.
nitapotea, hakuna.
Hakuna.
Hapana.
Zi.
Ni wewe ufanye mambo yako
Maisha ni yako.
Tembea hiyo njia.
kabisa.
Unataka kwenda hivyo, wewe enda.
Tembea.
We enda tu, hiyo ni mambo yako.
Mahali utafika ya mwisho uone sasa hapo life huwezi enda, utarudi.
Ah, utarudi.
Na pia si ati ukirudi tutakwambia ati umerudi. Wewe mwenyewe ndio utajichukua useme we nilipotea,
Utapata bado si rahisi.
Asini.
wacha nitafute njia. Ukua hapa utaambia PV, PV hapa venye umeanza kufanya sioni unafanya poa.
Anaku rahisi.
Hapana. Unaelewa?
Ile maboys tu.
Unaelewa hiyo kitu nataka kukuonyesha.
Na get the picture.
Life yenyewe kwa hapo si the life. Kila mtu huko ni life ni yako na ni yako.
I'm getting the picture.
Yeah, kuna nini?
Mashida zako ni zako.
Ukifanya blunder hiyo ni yako.
Wewe ukifanya blunder ni yako.
Blanda ni ya yours alone.
Nikifanya blunder hapa nikuwa hapa utaniambia hapana. Hapa Mulandi hapo umefanya, umefanya, umefanya.
Hapa hivi at least tunaona.
Unaelewa? Hata kama nitakwambia mara ya kwanza, hata kama nimekaa utaniambia. But pale wewe fanya ufanye ukatae kufanya.
Lakini
Maisha ni yako.
Maisha yako.
heri kufanya bulanda Kenya kuliko kufanya bulanda majuu manze.
Majuu.
Juu majuu utabulanda itaenda yote.
Utarudishwa nyumbani.
Itaenda ikiendanga.
Utaenda
Na kulala njaa
Utapigwa
wapi?
huko, kulala njaa huko ni haraka kuliko hapa.
deportation.
Kulala njaa huko ni haraka kuliko hapa.
I think so kwa sababu kaa una huko, lakini huku
Unajua huku
Au kama una.
unaweza pigiana huku.
hapa ukinitumia mbao nakatisha sukuma.
Na utaniambia utakuja kwangu, kama utaniambia
Jo
Huko ukinitumia mbao hata
ati ile haraka haraka ati natoka tao naweza pitia kwako. Hapana.
hapa I'm busy, young man.
Unaniambia kitambo, kesho nitakuja,
Nitakutia kwako.
utapitia. Si ati ni ile sasa unanicall tu hivyo.
nitapitia kwako. Kila kitu iko na program.
Iko schedule.
Kesho nitapitia kwako.
Unajua kesho nita hang out na PV.
Ama kisiku fulani nitapitia kwako. Hapa hata saa hii unaishi wapi sijui. Nakwambia okay, we mcultures napitia. Siko kwa nyumba? Napitia.
Napitia.
Akam. Hata
Utakuja.
Akam.
unanipikia huko kwa gate.
Napata hata umepika umefanya nini nini.
Oza kabisa.
We huko hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Wasema majuu ampikiwi.
Hakuna. Wewe unakuja tunapiga story nini imekuleta kitu ya kwanza.
Majuu.
Kila mtu ana time. Umefika saa 9 saa 5 nakwambia natoka niko na
Na masa
Niko
appointment, niko
hapa
na appointment mbio
na
time to go to work.
mbio.
appointment.
Nice.
Alafu I think Wakenya tumefika in a way tunafikirianga majuu it's a paradise.
Ndio hiyo.
Sijui kwa nini wasee hufikiria hiyo maisha by the way, wanafikirianga tu majuu
Kuna kuanga na hiyo.
Ndio hiyo.
tukienda majuu tusha make it.
Ndio hiyo.
Lakini huko maisha ni ngumu.
Hadi mimi mwenyewe nikitoka hapa nilifikiri ni paradise.
Wow, unaingia Canaan.
Mi najua.
After nimefika
Okay.
nikaanguka mtihani ya kwanza.
Before we go, we were coming to that, huh?
And sawa sawa, but umefika. Kitu yenye ulikuwa unafikiria ukua hapo after umefika, unaanza kuona sasa hapa niko peke yangu.
Unapata it's different.
Unaanza kuona maisha from another
Sina brother, sina
Another angle.
angle.
uncle, sina relative, sina friend, ako hapa.
Hakuna mtu najua. Shit.
Nikianguka nitaenda wapi? Saa hizo mahali huko kutoka hapa ni almost 10 hours za kuenda. Eh? Na si ati hata ukiwapigia simu wenye wako nyumbani pia atakusaidia na nini wako nyumbani, wewe uko hapa.
Si rahisi.
Watakwambia kuna shida ingine nyumbani
Eh? Eh?
Mingi sana.
kuliko hiyo unataka.
Unaelewa? Eh? Eh?
Kwanza jo.
Na wewe ndio uko majuu unafaa kututumia kwanza.
Unaambua unajua unaweza piga mtu kwa majuu, anakuambia eri wewe uko majuu.
What do you No.
Eri wewe kwanza uko majuu.
Eri we kwanza uko majuu.
Kwanza hata hajasikia sauti shida yako, anakuambia kwanza eri kwanza uko majuu.
What do you mean niko majuu?
Mimi niko hapa nateseka hapa.
Hata huku tunateseka kaa wewe tu.
Yao ni kwanza unateseka kumliko. Lakini watu wengi kitu najua watu wengi wako majuu wanapenda kuficha ile life.
By the way, ya kuteseka,
Wanataka kuweka ile life ya, wanataka kuweka ile life ya ni kama ndio hiyo.
wako fiti kabisa.
Ile sasa ile ya social media tu.
But nataka kuonyesha behind the scenes, nataka kuonyesha behind the scenes venye life iko.
Kabisa. Venye
Hawataki.
Hakuna.
wataka kutuonyesha venye majuu kuko fiti,
Ndio hiyo.
Kunaweza
ati
Eri kuonyesha behind
mbaya.
venye maisha
the scene venye iko Ndio for example hata siku yenye utaipata bahati ukuje,
Ndio kuja ukuwe ready. Uko ready.
Hata wewe ujue,
unajua nini unaenda kuface.
Mentality.
you know what's coming for you.
Nisikwambie huko kuna gold, kuna nini, kuna nini. Ukuje huko upate ni makaa iko huko. Utalia, utalia, utalia.
Ulikuwa unaendea uranium mama call, unapata ni
Utalia, utalia, utalia.
Azi huku kuna mabadi, huku kuna
makaa.
Utalia.
mabadi, we kuja.
Utalia. Unaona?
We tembea tu.
It's good.
Utalia.
So I want you to take us the way uliingia sasa huko. Venye uliingia kwa Legion Army. How did you know that there were recruitment one? And what was your passion for it? Ama mambo ya jeshi, because me, as far as I know, your passion is into athlete.
Athlete.
So can you tell us about the journey yenye ili transition to this, ukaenda ukaamua kwenda huko and stuff and stuff?
Tujeshi. Wengine wetu tulikuwa tunataka kukua jeshi, sasa ni criminals. We are on the wrong side.
You wanted to hold the gun. You are still holding the gun, but in the opposite direction.
And, yeah, but then
You feel me?
So,
Nice.
still holding it. Participation muhimu.
ndio nimekwambia kwa life lazima ujue nini unataka.
Participation.
Usiweke ambitions zenye unajua huwezi fikia.
But nasikianga kukuwa ambitious ni smart kwa sababu, okay,
Yeah.
We kuwa
I will aim being a president, but because I'm aiming to become a president, maybe
Nitakuwa cabinet secretary.
usikie percentage ya kwa hiyo
I can be a deputy
CS, deputy.
president ni sawa, percentage ya kwa hiyo CS,
ama CS, si ndio?
You can beat the percentage.
percentage ya kwa MCA
Hata kama ni 1%.
It's a percentage in the ambition line you are following, eh?
ni sawa. Uko na ambition. Ni watu wangapi hapa wanaweza taka kuwa politician?
Wengi sana, I suppose, but mimi siwezi taka. Pipi
Wacha
Wengi, wengi,
anaweza, Pipi anaweza.
wewe, ni watu wangapi wanaweza taka kuwa politician?
I think a lot. I
Ni watu
Wengi wako.
think
wangapi wanaweza taka kuwa pilot, sijui doctor, sijui nini?
wengi.
Wengi.
Karibu kila mtu kwanza.
Wengi.
Pilot kwanza.
Unajua kila mtu anaangalianga anaona,
Wengi sana, majority.
Pilot.
okay, hii kitu ninataka naweza fikia. Hii kitu nataka si ati nataka kufanya juu neighbor wetu amefanya.
Hapana.
Hapana, ni kitu wewe mwenyewe unasikia unataka.
Pragmatism and
I wanna do.
Unasikia?
reality, eh?
Mi kitu mi nilifanya, si kufanya ati juu maybe ati mi hakuna kitu mzee wangu alikuwa anataka nifanye kama hii anataka, hakuna.
Wazazi walikimbia, hapana, no. I was doing for me.
Mi nikitaka kitu nilikuwa nataka walikuwa wanakataa wote. Nikamwambia hapana, hata mkikataa ndio nitafanya.
Nitafanya.
So wazazi were against you becoming a soldier.
This my calling.
Na uliwa convince aje?
Sasa unajua kwanza kitu ya kwanza nimezaliwa kwetu peke yangu.
The only boy.
Oh, the
So ukiambia mzae,
God,
only
usikie.
so you are the only boy, mama athlete, baba
baba athlete,
Athlete. Na
athlete,
mtoto
nikazaliwa peke yangu.
mtoto
Athlete.
athlete,
peke yake athlete, familia yote
Alafu nataka kuwa soja.
athlete.
Alafu nakuja kuambia mzae nataka kuwa kwa mwanajeshi kwanza. Anakuangalia anakuambia na ukienda ukufe, na ukienda ukufe nitabaki na
takukimbiza. Alikwambia tu nitakukimbiza.
Bele, unajua kwanza Kenya tunasemanga kuingia jeshi ni kusign kifo.
ukienda ukufe nitabaki na nani?
As in we na usha sign kifo, as in inakuanga tu iko
I think that's true.
But
like neighbor to you.
That's true actually.
ni sawa, ni ukweli,
Anytime you can go.
Si ni ukweli?
but kitu nataka ni yangu. Wewe umeishi maisha yako.
Lakini si hataki kukupoteza, hataki
Usikie babangu si ameishi
Like ya
kukupoteza.
maisha yake.
kubishana tu na maridhe. Sure.
We don't.
Sure.
Usikie mzee wangu ameishi maisha yake.
Wewe
Leo unasema
Madhe, usikie
umeishi yako.
niliponea.
madhe ameishi maisha yake.
Now it's my time.
Sasa ni yangu. Na mimi ndio nita decide nini nitafanya kwa maisha.
Venye utaishi. True.
Hadi sasa nakaanga hivyo.
Nice. Top top.
Hata sasa nakaanga hivyo. Nikiambia madhe ama mzae nataka kufanya hivi. Sasa ni alete idea yake vile nitafanya.
It's evil. Lakini si ajaribu
Si
Si
kukutoa kwa idea,
akwambie
aniambie hii ni mbaya.
hapana, no.
ni just ideas, eh?
We ni sana nimekwambia niko na idea nataka kufanya hivi na hivi.
Mi ndo nitaamua.
Nataka uongeze yako.
Sasa nasikia okay, idea yako ni okay.
Unaweza fanya nini?
Hata mimi naweza ni change mind. But nisikwambia nataka hii na uniambie hapana.
Hapana.
Si hii, ni ile.
Tunataka hii ingine.
Unajua hata kama nitafanya ile, nitafanya na ile mind ya ni wewe umeniambia
Hii ndo nataka.
No,
nifanye.
Hii ni yako.
umeniambia it wasn't my decision, it was your decision.
Ndio hiyo. Unaona? So mi kitu hadi saa hii kitu nafanyanga ile kitu nataka kwa roho yangu.
So wazazi after wamekataa uliamua kwenda nayo.
After amekataa, sasa niko shule. I think hiyo time kwa high school. Form 2, I think form 2, form 3. Kaambia okay.
Ulikuwa ushawaambia unataka kukua jeshi ama?
Form 2, form 3.
Hivyo
Mzee hata alikuwa anajua, nilimwambia mimi nitaingia majeshi, nitaingia jeshi.
sitaki kusoma.
Nilimwambia kitu moja, nilimwambia nitaingia jeshi lakini sitaingia Kenya. Nilimwambia kitu kama hiyo.
Oh.
Oh.
Lakini alikuwa anafikiri ni ile
Hii ni
Na
anasema tu.
utoto.
sasa uko form 3 ulimwambia hutaki kusoma kuendelea ama ulimwambia tu nataka kuingia jeshi?
Nilimwambia tu hiyo saa umelipua fee hiyo time, eh?
Oh. Sasa ungemwambia
Nasema nini? Eh? Sasa nimewaambia.
Ni kama wajui wazazi wa kama mse utaona uo buda umwambie hivyo.
Usikie? Okay, nimewaambia after nimewaambia nikamwambia
Ah, utauliwa.
kumaliza.
They will kill you.
niaje. After nimewaambia nikamwambia okay, iko hivi na hivi na hivi.
Aha.
Tukakaa form 3, form 4 nikamaliza.
Form 4 ukafanya CSE.
Form 4 nikapata kitu nilipata. Ingenipeleka college. Ni yangu.
Ni yako.
Ni yangu but ingenipeleka college.
Ilikuwa above C plus yani.
We bora tu iko C tu. Iko tu.
Si iko.
Jua hata sasa hii nisaidie sasa hii pia. Iko tu.
Abe hata miango inisaidii.
Iko tu.
Okay, nilipata kitu nilipata, but pia kitu ningetaka kufanya hiyo time, nilikuwa nataka kufanya journalism hiyo time, unaona?
Baraka iko tu. Kwani ni kesho?
But nikaambia madhe, sikia, iko hivi na hivi na hivi, but mimi sioni nikisoma. Ai.
Ngori.
Madhe akaniambia unataka kufanya nini? Sasa hizo nasikia mtoto wa fulani ameenda MKU, sijui ameenda kufanya nini.
Ameenda KU, mwingine ako Mount Kenya, mwingine ako Egerton.
Sijui niko na mabeshte, unasikia beshte ameenda kusomea nini? Na mimi kitu mimi sipendi hadi saa hii ni unicompare na mtu.
Kabisa.
Uniambie nataka ukue kama mtoto wa fulani.
Ati jirani alienda hivi.
Hata saa hii nachukianga hiyo kitu.
Hapana.
I don't like that.
Nachukia kabisa. Wacha mimi nikuwe mimi.
But sasa mi hufurahia nikiwa compare, nataka ukuwe kama I'm like, huh, mkalsh.
Wewe wacha mimi nikuwe mimi. Hapana, sitaki unicompare, sitaki unicompare, sitaki unicompare.
I think comparison huwa in a different way. Ukiwa home hufanyi kitu, then unakompeliwa na msi anafanya
Ah, hiyo ni
Watu wananiambia sikia,
kitu, inakuanga
mbaya.
mtoto wa nani,
mbaya.
Kwanza inakuumanga.
mtoto wa nani, sisikie, mtoto wa nani ameenda MKU. Mtoto wa fulani sijui ameenda KU. Mtoto wa fulani ameenda Nairobi sijui.
Mwingine ako Egerton, mwingine ako Masinde Muliro.
Mimi mwenyewe nakwambia, venye sasa nakwambia madhe, niliambia madhe hivyo, nimwambia madhe. Ni sawa ameenda, but life ni different.
Mi nataka nini?
Wanaweza enda na pia mimi nianze kitu yenye ninafanya na pia nitokee mbele yao ama nitokee before amalize shule. Na hiyo kitu ndio ilifanyika. Juu mimi nayo nilikuwa najua nini nataka. Sikuwa nacheza na kitu nataka.
Ulikuwa unajua ni nini unataka.
Nilikuwa najua nini nataka.
So,
At that time nimekuja, kuna beshte yangu.
Story ya kuingia sasa huku.
Ndio hiyo saa ndio nakuleta hapo.
Okay.
Kuna beshte yangu alikuwa French Army. Sasa nilikuwa naona anakaa vacation anafanya nini. Mimi nasema
Alikuanga huko already.
Nataka kukua kaa hiyo.
nasema nataka.
Okay.
Hata alikuwa wa sports, alikuwa anakimbia na kina madhe, lakini yeye akawacha akaingia huko.
That's my what.
Ah, akaingianga.
Akaingia ame.
Sasa to cut the story short, yeye alikuwa anakaa vacation, nasema hata mimi naweza taka nikuwe kama huyo jamaa.
Hii kitu naweza taka hii.
Nasema okay, nitataka. Na nikamapproach, nikamwambia okay, but aje nipe ile kama tu seme forum, inakuanga hivi, inakuanga hivi.
Liwe yenyewe like stronghold. Mutafika hapa ufanye hivi.
Aliniambia wewe iko hivi, ni hivyo tu, wewe kuja.
We kuja.
Wewe ukikuja tutajua venye itakuwa. Unajua tu vile design tu ya Kenya.
Itakuwa.
Fuck. Ni kama unaambia mse,
Unaelewa?
Msee kutoka ocha.
we tokea,
Yeah.
Wewe tokea.
we kuja tutajua hiyo mambo.
Wewe kama
Unajua hiyo
Come,
tu, wewe kama tu.
hapa hivi
itajipa mbele
Unaelewa?
around nitaelewa.
ukifika
Lakini in another city, hapo sasa kidogo.
Sasa
ala
Na what I'm making matters worse, it's not even in another city, another country, not even another country, another
country, continent.
ndio hiyo.
continent, France. Na huko mali ukifika you are totally stranded.
Kade.
You don't shit.
Lakini zinajua alikuwa anafikiria anaenda paradise, anaingia the land of milk and honey.
Shit. Shit.
Tunaweza kata kidogo, nimekazwa.
Yeah, before we got interrupted, Mulandi ulikuwa unatuelezea venye you ended up at France, eh? So continue from where you left.
Sasa nikaambia madhe ni aje madhe. Nataka jeshi nini?
Mimi nataka jeshi.
Madhe akakataa. Madhe kukataa. Namwambia hata ukikataa kitu nitafanya nitafanya.
Hiyo ni yako hiyo.
That's what I want to pursue.
Ni yangu, ni yangu.
Hiyo ndo yangu.
Unaelewa?
This is what I want.
So ika take time, ilikuwa 2019 I think, nilimaliza shule 2018, 2019. Nikamwambia akakataa. Tukakosana almost some months.
Sasa hiyo mimi ningeambia Mokoro sitaki kwenda nini tungesumbuana.
Some months, si ati ilikuwa poa, si ati ilikuwa poa, si ati ilikuwa poa, si ati ilikuwa poa pia. Unaelewa pia ndio madhe anaona wewe ndio mtoto peke yako, hata anataka ufike place nyingine, anaona hapana.
Ile Mokoro. Alafu walikuwa na plans zao.
Kamwambia hapana, iko hivi na hivi.
Haiwezi.
Na ni hivyo, alikuwa anafikiri nita change stance yangu, nikamwambia hapana. Iko hivyo. Sasa tukasonga 2020 ikafika. Hiyo time nao nikaanza kukimbia kimbia poa, nikafanya competition kadhaa. Mzungu fulani akakam. Alikuwa Germany.
Sema kwanza ulikuanga fit kukimbia. Huyu jamaa was the best bana.
Nilikuwa sawa. Nilikuwa sawa, nilikuwa sawa hiyo time.
He has awards.
Ati alikuwa fit
Nilikuwa sawa.
Unafaa
kukimbia.
Nilikuwa sawa.
Si fit kukimbia,
flowers tunafaa kukupea. Huyu ni maestro.
Nilikuwa sawa. Hiyo
alikuwa mkale kukimbia. Yes, adi.
Nice.
sawa, hiyo time nilikuwa sawa. Sawa, mzungu mwenyewe si amekaa Kenya. Akuja akaangalia kwa group yetu, tulikuwa nao, tulikuwa majamaa kadhaa. Tumefanya competition, nilikuwa na mimi ndio nilishinda. Akaniambia, ukiweza kuja Europe unaweza tengeneza pesa.
Ilikuwa number 1. I can do one MVs.
Na hii kukimbia yako hii.
Yeah. Sasa niko young ndio hata I think kwa 17 ama alikuwa 18 hiyo time. Akaniambia ukiweza kuja Europe unaweza tengeneza pesa. Mimi hata sishughuliki hata kitu ananiambia kwanza.
Hiyo ni story
Mimi nataka for example anisaidie mimi nivuke niingie French Army.
Nivuke. Mimi nataka unipe direct ticket.
Story za mambo yake hiyo ati kukimbia ni
Si story.
Alafu pia hiyo time nilikuwa nimejaribu kuangalia portal za British Army, nilikuwa nimeapply Royal Navy ya Britain nilikuwa nimeapply.
yake.
US Army pia nilikuwa nimeapply.
US Navy SEAL.
Hizo nilikuwa nimeapply. But shida nilikuwa
Baghdad Special Forces.
I think niliapply 2020, alafu ukapata kuna corona.
Oh, COVID.
Ukapata hawachukui watu wa kutoka Commonwealth, pia
Wa foreign outside.
Maforeign
wamefunga kila kitu. Kwa hivyo hakuna kitu ilikuwa ina run, si unaelewa?
Hakuna kitu inasonga.
So ukapata kila kitu tu iko, nimesha apply, nimeongea na ama recruiter, nimewaambia nini nini, nimeshaanza kujaza mafomu.
iko stranded. But iko tu.
Mimi nilikuwa yule msee tu najaribu, napenda kujaribu stuff. Sasa nimejaribu imekataa, lakini mimi hata sikuwa naona ama hii ni kitu ni sawa, nimejaribu si imekataa, si bora nimejaribu.
Imekataa.
Hiyo ndio hiyo kitu inanipa motivation.
I love that.
We look forward.
Mi bora tu nimejaribu tu, hata iende tu iendelee tu
Ingine ikikuja tuta
Nice.
itakuwa.
kabisa.
Ukishajaribu wengine achia Mungu.
Hata saa hii napenda kujaribu tu.
Nice. Nice.
Ianguke ikatae kuanguka,
Napenda hivyo.
The rest
bora ninajua nilijaribu.
As long as you have tried.
tunaachia nature.
Sitasikia nilikuwa na ile I wish ningefanya, hapana.
Hapana.
Nilijaribu.
Yes.
Iende ikue ama hapana, ni sawa nilijaribu.
Ilikataa. Yes. Iliitikia. Hapana. Continue.
Sasa nikajaribu 2020. Mzungu sasa amesharudi, alirudi 2019 ikuja kuisha. 2020 corona ikakam. 2021 maneno kaanza kufunguka funguka funguka. Nikatumiwa invitation ilikuwa ya kwenda kukimbia race fulani, ilikuwa France, Southern France I think. Wakaniambia okay, kuna race iko in 2 weeks to come, unafaa kukam.
2 weeks to come.
Shida ni sawa amenitumia invitation yenyewe. Kupata kwanza appointment yenyewe ya kwenda embassy.
Passport, visa.
Kuna time juu uta apply sahi wakwambie kuja next month
Isngori.
After 3 weeks.
appointment. Sasa siwezi apply sahi wanipe appointment ya next week.
Na
Yeah, ngori.
Unaelewa?
nini unakimbia after 2 weeks?
Yeah, ni ya 2 weeks. Kwa hiyo namaanisha sasa inafaa kuwa hii wiki hata ndo ameshanipea visa yenyewe.
Isngori.
Ni mimi nianze kupanga vile nitaenda.
Next week nafaa kuwa nayo.
But sasa hiyo ilienda.
Ah, hiyo shaenda hiyo.
Na ulikuwa na passport ndio utafute visa ama pia passport hukuwa?
Passport nilikuwa na passport nilichukuanga time ya corona. Nilichukuanga time ya corona by the way.
Oh.
Passport yangu.
Ilikuwa ready.
Lakini hiyo ni story ingine, hiyo ni story ingine.
Juu kuna watu wana
Najua pale mambo ya passport pia Kenya
Passport kwanza I
It's another, oh my
huangusha mbaya. It's another fucking
think ID yangu, sikia, ID 2019 kwanza ilianza hivi.
hectic fucking, I hate. Hiyo ndio kitu inafanyanga nisiende kuapply.
In 2019 nilikuwa ninge, I think ilikuwa GSU ama ilikuwa nini, nilikuwa ninge GSU. Sikuwa na ID. ID yangu imekaa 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 almost one year. Chance ya GSU ikaisha. Sasa si hiyo nilikuwa nakimbia. Kwa hiyo ulikuwa unapata watu na recruit wenye wanakimbia nini staff nini, chance ya GSU ikaenda.
Wanakimbia
Ikakuja Kenya Air Force, sasa ilikuwa tu ya jeshi, recruitment ya jeshi, but nilikuwa najua nikiweza chukuliwa ndaenda Air Force.
KDF, Naenda Air Force.
Ikakua, but ID ilikaa, ikakaa hiyo hiyo mwaka pia ikutoka.
ID.
Hey, juu hiyo time by the pia 2019 20 AD zilikuwa zinakaa, si kaa saa hii.
Ikutoka. Shida ni ilikaa one year, one year.
Ah, one year.
One year. Mi mwenyewe nilijipeleka mahali ID zinatengenezwa Nairobi.
We?
Mnitengenezee yangu nikiona.
Nilikuwa na boys fulani nilikujanga naye last time, Tom, unamjua?
Nipatieni nirudi na.
Tom, ya?
Nilikujanga naye. Hata yeye alikuwa na I think a similar problem. Zimekaa mwaka, tumeenda Huduma Center wasaidia wafanye nini.
Awasa.
Katuambia hiyo kitu mtafanya mtaenda Nairobi.
Kwa manufacturer.
Nairobi tukafika. Nairobi kufika, askari fulani hapo ananiambia shida ni gani? Tukamwambia shida ni yetu ni gani nini?
ID.
Tukamwambia okay. Kisa sijui ilikuwa 5,000 ama nikamkiza nipa 5,000 utajua vile tutasolve.
Mm.
Ai.
Afisa 5,000.
Na hii ni kitu ya
Sasa 5,000 na kwanza natoka
Natoa wapi?
free tu.
wapi 5,000?
Na ni kitu tu ni
Natoa wapi?
Ai, mimi nikaambia best yangu, niliuliza best yangu swali moja tu.
ID, it's a privilege. It's fuck.
Uko na
Tulikuja kuangalia, tulikuja kuona huyu askari ama tulikuja kuona watu wenye wanafanya kazi na
Kenya man, corruption.
uko kwa ofisi.
huko huko kwa ofisi. Sasa unajua askari ameacha tumeenda.
Sasa mshawa
Najua sa
Tumeambiwa askari wacha tuende tufikirie ama tutakuja na 5,000, lakini I think tuko hapo Uhuru Park juu ofisi yenyewe iko Westlands.
Iko huko juu.
Ai, tuko hapo almost Uhuru Park, nikauliza Tom, Tom, tumekuja kuangalia askari, tumekuja kuona askari ama tulikuwa tumekuja?
Stadium hapa hili. Ama wenye wako kwa ofisi. So turudi.
Hai, nikaambia hapana Tom, turudi.
Tuende kwa ofisi sasa.
Turudi.
Ama mama anakwambia na
we go.
Tukapiga about tukarudi.
askari.
Kufika, kuna askari akatuona wale huko.
Akafurahia.
Akafikiria
Alafu unajua saa hapana, unajua saa
Akafurahi.
washarudi na
laini,
Ah, hiyo ni dhao 10
ganji.
unajua saa laini
ashapiga hesabu wewe.
Damn.
iko, kuna watu ni kama tu laini ya shule tu, kama mko dining hall.
Kuingia
Kuna watu wenye wako kando kando hivi nini.
Wengine wanaenda ID, wengine different.
Hivi askari akatuona, unajua saa alikuwa ameshatuambia, lakini akaona, hawa venye sasa wamerudi, hawakai pesa.
Kujeni kando. Hawakai pesa.
Wamekuja sasa kuona nani walikuwa wamekuja kuona huku ndani. Huyo askari atuongelesha vibaya. Kaini kuzuri kana sijui nini nini.
Nyie
Ati hawakai pesa.
Kaambia tu, akai, unaelewa?
Kwani mlikuwa mnakaa aje?
Unaelewa?
anaulizanga hadi mnaenda ofisi gani?
Hata unaweza angalia tu mtu uone tu
Mnaenda gani?
Jo, by the way ni ukweli.
huyu ni shida tu ameleta tu hapa.
Ni ukweli. Ni kama kwenda kwa hoteli kubwa tu unaangaliwangwa hivi tu unaona a a.
But mimi nao nilikuwa na ile, nilikuwa najua nini nataka, si unaona? Nilimwambia hapana, tuko tumeona kuja kuona askari hapo. Sasa tukaenda. Tukaingia. Mmoja watu wapata naye hapo kwanza tuambia, tunamwambia nini imetufanyikia, anauliza nyinyi mlikuwa mmekuja kuona askari au
Askari.
Ama mlikuwa bas.
mlikuwa mmekuja kusaidiwa hapa?
So mlienda mkamwambia askari ametuambia tufanye hivi na hivi.
Kwanza tulimwambia nini situation tumwambia venye situation venye imekuwa.
Before tukuone kwanza tupee thao 5.
Na yeye juu ya kiburi yake sasa
Sita sita sasa.
anataka kwanza hapana, mlikuwa mmekuja kuona askari au mlikuwa mmekuja kusaidiwa nini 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 stuff kama hizo.
Kumkamua.
But tukamwelezea situation yetu. Akaambia Tom, wewe ID yako, akaangalia angalia pepa akaziona nini nini, akasema wewe yako maybe inaweza toka after 2 weeks. Nikamuuliza na yangu, akaniambia yako iko na shida mingi. Yako unajua itatoka lini?
Wa.
Ai, mimi nikasema we.
Wow.
Isngori.
Sasa hiyo time ndio recruitment ya jeshi ndio ilikuwa inaendelea ya KDF.
Na ndo umetoka high school tu. Ama rada?
Ni 2019, ni
2019.
Oh, after.
almost after 7 8 months.
Oh, yeah.
Tumeshatoka mimi nilimalizanga 2018.
That first year.
Sasa ni 2019.
Sasa ndio wase wanaingia campus sasa.
GSU imeingia, nimepoteza chance, sasa ni ya KDF.
KDF.
Na ni ID ndo inafanya
Ni ID. Hizo vitu zingine zote niko sawa. Zote niko sawa. Tumekaa, msee mwenyewe akasema ni aje? Nitawapigia simu, acheni namba zenyu hapa na muende.
Kama kawaida.
Hebu nikuachie namba.
Hiyo ndo
Ukitaka kunipigia utanipigia, ukitaka kukosa kunipigia utakosa. But after 2 weeks, kitu ile ukweli, after 2 weeks, alinipigia simu akaniambia ID ya Tom imetoka.
unaandikanga namba afu hiyo karatasi anaenda nayo lu.
Nikamuuliza sasa mimi hata sishughuliki na ya Tom
Yeah.
Sasa kwa nini
kwanza. Mimi
Yangu.
unaniambia Tom na yangu?
nashughulika yangu. Nikamuuliza na yangu.
Pia yako kuna venye
Yako iko na mashida mingi.
Akaniambia we yako nilikwambia uko na mashida. Na sasa amepiga na ile simu ya landline yenye huwezi piga, huwezi return call.
huwezi inakuwa tu incoming
Huwezi return call.
Oh, fuck.
Nikamuuliza na yangu, akaniambia yako nilikwambia uko na shida, na simu akakata.
na kakata.
Na ni hivyo.
Si story imeisha. Sasa nini utapiga na ni landline sasa nini utapiga?
Fuck.
Sasa si Tom akaenda, Tom akachukua ID maana iko sawa.
Wa?
Nikasema hata sasa story ya kuingia jeshi hata nikatoa kwa akili kwanza.
Ah, nimeitoa kwa akili sasa.
Akasema hata iende kwanza venye itakuwa. Lakini hii side nyingine kwa mazoezi nilikuwa nimepiga kwa sawa hiyo time. I think hiyo 2019 kwa nimepiga almost 3 4 competitions zote nilikuwa top 2 ama top 2.
Top 2.
Nice, nice, nice.
Top 2. Sijaipita top 2.
Hapo tu.
Hapo tu number 2 ama number 1.
Kwa reasons zote mingi mingi.
22 saa nikakuja saa 2021. Race imekuja, nimepewa wiki mbili nini nini, imeenda juu sina appointment
Champe. Sikia tu venye we umeona kwanza venye anajicompose tu.
Oh my appoint
Mi
one.
Ni mingi, ni mingi, ni mingi.
sijai kuja namba, sijai kuja less than number 1 ama number 2.
Nah,
Ni mingi tu.
Lakini anaiweka sable design.
it's the number one for me.
Ni hapo.
It's not portraying pride, it's portraying I can do it.
Okay. 2021 chance ikakuja tu ikapotea. 2022 French Embassy, hiyo time ndio walikuwa na prepare Olympics zenye zilikuwa last year 2024 Paris.
Olympics. Oh.
Yeah. Zilikuwa bigi.
Sasa 2022 wakasema ni aje, kuna relay inafanywa ya dunia mzima ya Olympics.
Olympics.
Sasa Kenya inafanywa, walikuwa wanafanya almost 1100 hours, saa 5, saa 5, saa 5, saa 6. Wakatuambia okay, tunataka wasee fulani kadhaa kadhaa hivi kama wewe wenye wanakimbia nini nini.
Athletes wasevate
Mimi hata sijui nani alinitafuta akaniita akaniambia okay, siku fulani
kuna
Tokea hapa.
appointment play fulani Karura Forest, kuna French Embassy wanataka watu.
tokea.
Wewe unaweza kuja hapo, alafu amesema watu wenye wataperform vizuri sijui top 3 wataacha pepa zao, wanaweza tafutiwa races majuu. Alafu mimi unajua kitu nataka ni
Pali kuna story ya majuu.
mimi, acha nikwambie, ningetaka kuna watu wengi wanakimbianga wameenda Japan, wameenda US, lakini mimi sijai kuwa na hiyo ambition ya kwenda, ama hiyo sijai kuwa na hiyo passion ya niseme nataka kwenda Japan ama US.
Oh.
Mimi
Ulikuwa na different.
Haijai kuwa.
nilikuwa nataka kwenda France.
Mi nataka niende aji ulikuwa nataka tu France pekee.
Juu nilikuwa nataka, nilikuwa najua nini nataka, unaona?
So ulikuwa unajua.
Sasa ningetaka kwenda Japan hiyo time, ningeenda. I was the best kwa group yangu kuwa. Unaona? Ningeenda. Ningetaka kupata hiyo scholarship ya US, ningepata.
Unaona pride ya being the best or among the
Kujiamini.
Hiyo time
Yeah.
best.
ningepata. Ningepata hiyo time. Si saa hii, saa hii siwezi pata, saa hii siwezi shika mtu, saa hii hakuna, siwezi shika mtu.
Sahi umenini? Niliona umeweka competition.
Hiyo time. Ai, tutafika huko, tutafika.
That was amazing.
Hapana, sikia,
Hongera, huyu kijana ana support local talent,
tutafika
Ana
lakini hapendi kupewa flowers zake.
huko, hapana, tutafika huko, tutafika huko.
Aliweka a whole competition named after him, the Mulandi competition.
Tutafika huko. Tutafika huko.
wow, kuna competition iko
Tulifika huko.
And there were, yeah, na ilikuwa na grand
named the
Ilikuwa last weekend, ilikuwa last weekend.
prize, ilikuwa na grand prize.
Hey.
Yeah, na people availed themselves.
This the Mulandi competition.
Manze,
We kitu umeitwa nao kubwa kwenye
Sawa.
flowers zako unafaa kupewa saa hii.
ni hey.
Si ati unajifanya ati hapa ati unaiweka
Acha wewe, hapana, acha nazo.
Hiyo nayo ni big.
hivi zi.
Hiyo
Bora
We ni mnoma, eh.
itikia.
tu ilifanyika, bora tu ilifanyika, ilifanyika.
Ehe. Niliona kasini ya mamba.
Wewe achana kasini ya kwanza. Sasa unaona sasa hiyo 2022 wakatuita hiyo French Embassy, wakatuambia okay, Kuna stuff inaendelea Karura Forest, tunataka watu kadhaa, sijui nini.
Aha.
Mkikuja mkiweza kwa mko top 3, mtaacha documents zenyu, tutawatafutia race,
Tutawaita. As usual.
Then kukitoka kitu tutawaambia.
tutawaita.
As usual, tutawaita.
Sasa sisi mimi nataka kwenda France.
Don't call me,
The system,
Si mimi hiyo time nataka kwenda France.
I will call you.
I will call you.
Si mimi hiyo time nataka kwenda France. Niko na beshte yangu. Last time nilikuja naye hapo nilikuwa tunaongea.
Tom, ama the other one.
Akase nilimwona.
Okay.
Kaniambia niaje. Sasa tuko group almost watu 15. Kwa watu 15 akaniambia hapana. Wewe ndio tunaenda na wewe.
Mbona akuchoose wewe
It's you.
Ni wewe.
kwa watu wote?
Aliona nyota.
Ni wewe. Ni wewe.
Aliona nyota.
Nyota yenye sisi we huku unajiona.
Ni wewe. Lakini nayo yangu nao ungekataa.
Ayako nao ilikuwanga obvious.
Ni niko sawa, niko sawa. Unajua pia unaweza peleka mtu akatae kwenda kupa ile offer.
Akata by the way.
Unaelewa?
Performance muhimu.
Sasa si tukafika.
I'll bet on something that I'm sure about, right?
Sasa si tukafika sasa, si tukafika. Competition tukaanza, tukamaliza. Nilikuwa namba 2. Sasa after nimekuwa namba 2, niko kwa ile bracket yenye nilikuwa nimesema top 3.
One, two. Mambo yako tu.
Niko namba 2, niko sawa.
Uko namba 2.
Document tumekuja nazo printed, hakuna kitu tunakimbia tutafute. Okay, ni hizo.
Tushapatiana ni hivyo.
Mtatupigia. Hiyo ni French Embassy. Yenye uko Kenya.
Don't call me
Akayo.
Tukagojea, tukagojea.
there.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ilikuwa April. Kaka April.
So ulikuwa unangoja kupigiwa.
Kaka April, May, June, July.
August.
July, hapana June. June ikafika. Unakumbuka ule mzungu nilikwambia alikuwa Kenya 2019?
Yeah.
Ule aliku scout.
Mwenye alikuja kuku scout.
Akapiga simu.
What's up?
Akasema niaje?
Kijana.
Nimetafuta races mingi France, sijui na German nini nini.
Nimepata kapenyo.
Wewe kuja.
Come over, man.
Na mimi nikasema ni sawa, wewe ni kama umetumwa.
Mungu amekutuma.
God has sent you.
Mungu amekutuma.
God sent.
Sasa ni
Ulifeel aje hapo sasa? You saw
ile tu ile chance tu
Wow.
unajua dreams zako zikiwa karibu ku happen.
ulikuwa unangojea, ile tu chance ulikuwa unangojea imekam.
Hey, wajua.
But mimi I think last time niliwaambia sijui kwa ile mse excited ile
Kwanza una make sure kwanza imework before
Ile ya kuwa.
mi naonanga tu kila kitu tu ni normal tu normal.
excitement, eh?
It's normal.
Imekuja
Imekam.
Mimi nao ukinipigia uniambie nitokee French.
kama hakuna hakuna. Kama hakuna hakuna.
What?
Mse, mi nakwambia hadi ningekuwa nimestreak kwa airport nikifika hapo nini?
Sasa wewe.
Mi kwanza nigeuza vitu za nyumba siku ya kwanza.
Msee bana.
Mi kwanza nahama.
Sasa ametuma hiyo invitation. Sasa ni kuanza kutafuta appointment ya embassy. Tukapata appointment ya embassy ilikuwa June.
Aha.
Tuka apply June. June wakatupea appointment ya July. Ilikuwa almost wiki ya mwisho ya July. Kaenda hapo nika apply.
Oh, na
Alafu
Sasa una time frame.
the guy alikuwa amekwambia the time unafaa kufika ama
uzuri ni kama uko sportsman unapatanga kama ni visa unataka unapatanga ni rahisi.
By the way, unaenda athletics it's simple.
Si ngumu.
mambo
Appointment iko faster.
Juu kila kitu pepa ziko,
ya sportsmanship.
Ziko.
pepa ziko, pepa ziko.
Alafu unajua unaenda kufanya nini?
Sasa kitu ilikuwa ngumu ni niliambia mzungu sitaki anilipie fare.
Ndajilipia.
Najiweza.
Najiweza.
The Mulandi family can afford.
Sasa hata yeye mzungu anashangaa ni aje. Huyu jamaa anasema anaweza jiweza fare.
Nigga got me.
Utanitafutia opportunity na utafutie pesa.
Watu wengine wote wenye wanakuja anawaletanga, yeye ndio analipianga fare, wakifika wanakimbia wanaanza kukata.
Kila kitu. Kuna ile percent wanaanza kukatana.
Unaelewa? Sasa hata yeye anashangaa ni nini? Lakini mwambia hapana.
Na ulikuwa na reason kusema hapana ama ulisema tu hapana?
Sasa si mimi najua ni wapi naenda, siendi kukimbia, hata mimi najua vizuri, hata ikifika sitaenda kukimbia.
Oh.
So hutaki kunini hii ma
Hata juu nakwambia
Eh.
percentage manini.
Ah ah.
race, wewe hutaki race.
Juu hizo race unaweza kosa hata kuingia.
Si ati hata wacha tutafika. Okay, nimeenda nimepata, nimeenda nimeapply visa.
Okay.
Visa ukienda ku apply visa unaangalianga kama uko na to and from air ticket, stuff kama hizo.
Oh, to and fro.
Sasa hiyo lazima we ikue tu, ama si hiyo ujanja ya Kenya iko ujanja iko tu, unaenda unapeleka pepa unasema nitarudi home ni stuff kama hizo.
Ikue Oh, ntembea tu mambo ya Kenya hapa na pale.
Sasa hizo ni vitu siwezi explain kama hapa.
True, true.
We ziko tu.
We mambo yetu hapa na
We hiyo
Hiyo iko hivyo
pale.
iko, we hiyo iko.
tu.
Hii ni mambo.
Wejua ili happen.
Na ni mambo tu iko tu, ni mzuri tu.
Hiyo ni mambo huu happen.
Hata kama una dot bora tu umepata visa, hiyo ndio kitu ya maana.
Na ingekuwa
Sasa unaona sasa tuka apply visa tukaambiwa tugoje after sijui 2 weeks, 2 weeks alafu tuende itakuwa imetoka.
mashimo.
After 2 weeks ilikuwa August huku 17 15 huko 15. I think ndio huyu beshte yangu aliendea visa yenyewe. Si hata mimi si mimi niliendea, yeye ndio aliendea. Ameendea visa, visa imetoka. Visa kutoka, si tuliambia mzungu hatutaki atulipie fare.
Now it's time to find fair.
Usisahau mamangu ni mama mboga.
Kabisa.
Mzee wangu amefungua duka.
So hakuna mahali uko sure hizi pesa zitatoka.
Wapi pesa itatoka ya fare?
Ya fair.
The fare was ilikuwanga ngapi?
Na fair si tu chwani ya kuenda Nairobi.
Okay. Hiyo time tulipanga 195. Ilikuwa 195.
Kai, unasema aje 195 kawa ina?
Ni kama ni 195 bob.
195, 195.
Sema
Ilikuwa 195.
Anasema ni kama ni 195 bob banzi.
195K, ilikuwa 195K. Sijui mahali mzee alienda wakakopa kwa chama, stuff kama hizo, but ilikuwa kuipata ni
that's almost 200.
At the end they amounted to the amount, eh?
ilifika tu, ilifika.
Ilifika somehow.
Sasa hii kitu hatukuangalia pia. Si mamangu nimekwambia ametravel.
Ehe.
Ubeshte yangu mwenye anaorganize vitu ametravel pia yeye. Hatukuangalia visa ina mature lini.
Buda ni msee
Sawa.
Oh. By the way, juu ukipewa visa lazima ifike siku fulani mature sana ndo utravel.
ametravel, ameenda Maspain, Mokoro pia yeye ametravel, ameenda manini, Magerman.
Race ya kwanza iko next week on Sunday.
Ehe.
But no one noticed that the maturity date
Sasa si tunaangalia ndege gani ni cheap. Juu ni August normally August ndege zinakuanga very expensive.
Ni cheap. Juu by the way sahi we need cheap.
juu ya summer wasee wana travel
Ni summer, hakuna mzungu anataka huko kwa anataka kuja huku.
Wanataka kutembea kwenda.
Sisi tuko hapa tunataka kuenda.
kwenda. So ndege ni
Ni very expensive.
Sasa tuangalie route iko cheapest kabisa.
Sasa sisi ilikuwa Friday. Wakapata ndege ya Sunday saa 9. Ilikuwa 195K, ilikuwa I think Qatar Airways. Hapana, ilikuwa Saturday usiku, si Sunday, Saturday usiku.
Saturday usiku.
Saturday usiku. Ilikuwa Saturday usiku.
Na visa ina mature Saturday
Ilikuwa Friday, Saturday sasa. Visa inafaa kumature kuanza Wednesday next week.
next week. Na mko na ndege ya saa 5.
Sasa usikie sasa tumelipa kila kitu. Watu wamenipeleka airport. Na usiambiangi watu hata.
Tushapiga mapicha.
Mimi hata niko na best walikuwa nilikuwa nao Friday, hata wajua manaenda hata Saturday hakuna.
We uko better.
Mimi na niko tu. Tuko tu.
Wako better.
Niko tu.
Hey, mimi naandika billboard.
Hakuna. Saturday imefika.
I'm going to France.
I'm going to France.
My enemies.
Yes, all my enemies are
X
Sasa imefika.
suffering.
kwanza X, kwanza X na hadi inbox.
Me.
Saturday ni hiyo tumeenda usiku. Kwa mabeshte wangu tumelelewa nao ni wawili. Anaitwa Tom na Brayo. Alafu kuna huyo Kasemu ameshughulikia ma staff zangu staff. Tumeenda airport na akina mzae. Mabye bye pale photo nini.
Washa kuambia bye.
Saa 6, saa 5 usiku.
Kijana tembea, save.
Sasa nikaanza ku check in sasa na check in juu nilikuwa naenda na Qatar Airways.
Wacha uende kwa checkpoint, eh? Eh.
Kufika kwa hiyo nini nimepeana passport ananiuliza unaenda wapi?
Where are you going, young man?
Sasa hata watu kuwa na kiburi hata wewe zingine nasikia
Bana, sasa yote unataka
Hapo nayo.
ile hiyo design amekuuliza, alafu anakuuliza
si imeandikwa.
Unasikia iko na authority.
kuna ile authority anakuuliza unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Si unaona imeandikwa hapo.
Alafu sasa niko na pepa, nikamwambia pepa ni hizo
Soma.
We kwani ni
Soma.
zinasema wapi naenda.
mjinga? We ni mjinga, uoni chenye imeandikwa.
Sasa nimebeba documents, niko na document,
Pia we
Ukamwangushia
niko na
umeongeza pride
zote
documents,
yako.
ma.
hakuna kuharibia time.
Umeanza pride pia.
Hakuna kuharibia time, nikamwambia angalia.
Ukipanda na panda pia.
Alafu unajua saa laini mrefu sasa.
Ehe.
Sasa si hapo ndio unapewa ile boarding ticket.
Oh. Aha.
Kaniambia hapana. Nakuuliza unaenda wapi, visa yako haijamature.
Your visa is yet to mature.
Sasa mimi unaniambia visa haijamature wapi? Nilipanda
Mi sijui hiyo
Hii kwa
ndege mimi sijui hizo hiyo.
nonsense, sijui hiyo shit.
najua.
Sasa madam fulani hapo naweza quote, mimi si tribal lakini alikuwa Mkamba, akaona akaniambia niaje.
Si niko na hii visa. Kase.
Hebu kuja.
Kujaga.
Huyo madam mwingine alikuwa Mkamba by the way.
Ehe.
Mimi sitaki kwa tribal but alikuwa Mkamba.
No, it's not being tribal, but inakuanga tu hivyo, like ukipatana na mtu
Ukipanda
Hata si
from the same
mse
akona time, si akona jina, si akona
tribe,
ehe, na haelewi
jina but madam mwenyewe
na kuna venye
kidogo.
aliona jina
Kuna
mnaelewanaga tu.
yangu,
It's
complications.
aliona jina yangu, akaniita kando.
because you know where you are from.
Anaona ni kama sielewi. Si ati si nilikuwa naelewa, sikuelewa pia. Akaniita akaniambia, aliongelesha Kikamba, but alifikiria hata mimi ni fala pia.
Niwese visa yeye hakuna na ambao machua.
Aliambia sikia, visa ina mature Wednesday. Ina mature Wednesday. Sijui ilikuwa 23 ama ilikuwa lini, 23 au kitu kama sijui 23 ama 24th August 2022.
I can imagine that talk.
Sasa tuko tarehe ngapi? Sijui 17.
70.
So kuna some 4 3 days.
Kaniambia hapana. Kitu mtafanya ni mpigie airline mcancel kwanza ndege ama pesa ikunywe maji.
Wow. Oh, by the way, juu
Juu kwanza utaenda, sasa hii hamuendi, sasa hii huendi
Juu ikitoka tu ni hivyo.
ndege ikitoka ni hivyo.
sasa hii. Sasa hizo akina mzee wameshaanza kutoka nje ya airport nini. Sasa zimesha.
Ni kuhome, ni kuhome. Hata unafikia kijana ako kwa hewa.
Sasa mia nikasema ni sawa, hata sasa imenibo pia. Kabeba nilikuwa tu na si suitcase, nika hand luggage. Katoka. Kutoka na apiga akina maadhe na waambia niaje.
Asi?
Mnajua visa haijamature.
Tunafikiria umefika.
Wakasema oh, hata sisi jana
Ati yo.
Hatukuangalia.
hatukuangalia.
Ati yo. Oh.
Oh, hatukuangalia.
Najua wazazi walikuwa wanafikiria ashafika France.
Jua walikuwa wanaangalia.
Usha fly.
Hapana, jua walikuwa wanaangalia,
We ushafika?
Kwani umefika
walikuwa wanaangalia, sisikie.
How fast
haraka aje?
Walikuwa wanaangalia ni ndege gani iko cheap.
was it? Iko cheap. Juu at the moment tunaangalia nini?
Hatukuangalia TV. Visa tumepata. Hiyo ni furaha kwanza kupata visa hiyo.
Yeah, hiyo ni furaha.
Lakini hatukuangalia na mature lini.
Jo. Amkuangalia.
Hata sikuongea mara mbili, wakapiga U-turn na wakakuja. Wananiambia sawa. Wakapigia airline waka cancel ni ndege. Sasa before iende, si ndege
Before iende ama unajua
Before you
inaenda saa 6.
because nasikianga ikitoka hivi na uja cancel, we hiyo seat yako hata ukiwa umelipa milioni, seat yako na
Sasa ni saa 5. Ikishatoka ni hiyo imekunywa maji. Imekunywa maji, itaenda hivyo, itaenda hivyo, itaenda hivyo.
It's already occupied.
chakula yako ishasaviwa.
Ni hivyo
So
Sasa si huyu beshte yangu aka cancel, huyu kasema aka cancel.
saa.
Aka cancel ni tujue ni lini sasa nitaenda. Tumerudi macha. Tukuja sasa kujua nini nitaenda.
We plan on a Wednesday now, from Wednesday.
Sasa tulikuwa tumelipa 195. Tukaangalia kwanza Wednesday hadi hiyo weekend ni gani iko cheap.
Ni gani iko cheap?
zinaenda zikipanda tu.
Kwanza Wednesday ilikuwa 250, ilitoka 195. Wednesday 250, 245, sijui nini.
Virimbao guy muavani.
One ilikuwa Sunday tukapata ya Sunday.
Hii 145.
Ya Sunday tulipata 230.
Ile siku visa ina machua actually.
Eh, 230. Kwanza hiyo hapana, visa ilikuwa immature Wednesday.
Wednesday isha machua ile sasa.
Oh, sha machua.
Sasa Sunday inamaanisha ilikuwa race ya kwanza hiyo Sunday.
Sunday ya hiyo wiki sasa.
Kwa hivyo hiyo Sunday sita make
Story ya race.
Kwanza unafaa kuwa ushafika hiyo Sunday.
nikimbie hiyo nini.
Hiyo imeenda hiyo ya.
Unaelewa? Hii imeenda.
True.
Sasa wakapata visa hiyo, si visa ni flight hiyo on Sunday.
Flight.
Ilikuwa 230K, 230.
230.
Imetoka kutoka 195 hadi 230.
Unasema vizuri. Batch 35.
Na ni economy pia, ni economy si ati nini.
35 Gs.
Na ikuwa economy nafika Dubai, susikie, nafika Dubai nikae 17 hours, 17.
Kuna dito. Hiyo ni siku mzima
70.
17. Ni almost siku mzima.
literally.
Siku na usiku
Eh?
Hizo stopover.
kidogo.
Haya.
It's a day and a night kidogo.
Tuko na 195. Almost 30K itatoka wapi? Mzee amekopa kila mahali kwa sijui wa
Already ile 195 ishamcripple.
Zishafika mwisho.
Sasa nimekwambia madhi anauza mboga, mzae ako na shop, stuff kama hizo.
Hakuna mboga inaweza pata hiyo pesa. Hakuna chama inaweza toa hiyo do.
Hii do itatoka wapi? Hii do itatoka.
Atakatakata mboga za 35K.
Sasa pia mimi naanza kutafuta tafuta kwa mabeshte. Nani sasa?
Unajua wewe ni ng'ombe.
Lakini pia naangalia, usikie, naangalia ni beshte. Si kupigia kila mtu. Si nikikupigia utaniambia kuna mashida yako. Na wewe nikikupigia utaniambia.
Alafu nimetumia tu mkoro saa hii tu, ungeniambia mapema.
Sasa mimi naangalia nikakumbuka,
Actually
Like 5 minutes ago.
usikie, nikakumbuka kuna kazini yangu tunaitwa, by the way tunaitwa the same name, anaitwa Molandi. Ni wa anakuanga na ni wa Kenya Police but ako kwa hizi ma special operations sijui nini ako.
SOG.
Oh.
Ako Mandera.
RT.
Hiyo time ako ametoka Somalia.
Oh.
Nimempigia, ako kwa shimo. Ako kwa shimo, ako kwa
Wese.
Kwanza saa hiyo ndo wako
shimo. Ako kwa shimo.
Ta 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 ta.
Nikamwambia sikia.
zinalia kulia tu.
Nikamwambia sikia, unakumbuka nilikwambia naweza enda majuu?
Alafu I bet mliongea Kikamba.
Si ati namwambia naenda majuu. Si ati namwambia naenda majuu.
Unakumbuka naweza
Nimwambia si unakumbuka uliniambia siku hiyo nitaienda. Lakini alikuwa ananiaminia by the way.
nikucall.
Alikuwa ananiambia siku hiyo utaenda majuu.
We ni call.
Ama utaikuwa na shida kama unataka kwenda majuu, wewe nipigie.
We nishtue. So alikuwa amekuaminia hiyo design hadi hajatoa rusts.
Nimempigia sisi ndo wametoka Somalia, wametoka Somalia hiyo time. Wako kwa shimo, wako kwa
Bana.
Hajatoa
shimo, wako kwa shimo, wako kwa
Bado
Usomali, hata hajaoga wiki kadhaa.
shimo, kwa shimo.
hata akikuangalia na kuona bado uko na hijab.
Nikamwambia niaje? Nataka tu wewe niangalia pesa yenye tu utapata. Nafaa kutravel hii wiki. Kaniambia sahihi ni kungori.
Ni kungori.
But wacha nione pesa
Venye nitafanya.
Yenye nitafanya, yenye nitapata.
nitapata. Hii wapi alikopa, alipata 2K.
Tu.
Mbili, mbili,
Dhao mbili pekee.
Aiyo tunasema kitu.
Mimi nilikuwa nangojea 100.
Wait, na hiyo ni kutafuta alitafuta.
mbili, mbili. Alipata mbili.
Na hiyo ni
Mimi nasemanga ria alitafuta. Unajua kuna mesh wengine wanapigia anaanza kupea No.
hapana, kwanza tucheke kidogo.
2,000.
Ukitumia jina kutafuta, it needs to be
Kidogo.
2,000. Alipata 2,000.
like 5K ama 10K.
No, we are talking about 10K from above. Wacha nikutafutie. 10K from above.
2K unatafuta
2K ni ile
Lakini hata angalia situation, hata angalia situation.
ni kuitisha. Hiyo si kutafuta.
Ako kwa shimo na huko Mandera huko.
wa ako kwa shimo. Unachua, hey.
Amepata 2,000. Sijui nani, sasa hizo hiyo wiki after nimerudi. Madhe hata amini ama nitaenda ama madhe hata unamwangalia tu vizuri. Unaona huyu
Unaona hapa kuna
Hana hope.
hana
loss of hope
Faith
hope, hana hope,
kabisa.
ishaisha kabisa.
Ashakuwa pessimistic.
hana hope, hana hope ya kuenda. Mzee anasema kama tumefika hapo, nini itatushinda? Wewe sasa unasema na mimi hata mimi nikaanza kukua na mimi hata nikaanza kuuliza mzae.
Nini? Na niliona mzae wako pia na kamsi Makinda.
Na yeye nikaanza kuuliza mzae. Sasa unasema nini? Hii pesa itatoka wapi?
Itatoka wapi?
Itatoka wapi?
Na umeona nimeitisha ule mwenye nilikuwa nimeweka kwa akili.
Mzee aliniambia hapana. Kama tumepata visa, juu kila kitu yenye nimefanya, hizo vitu zenye zote nimefanya, kwanza ID, passport, visa, zote zilikuwa za ile, si tunapiga one touch tu hivyo unasema inatoka.
By the way, tumepata visa 195K bado inakam.
Iko na mashida, ID ilikaa mwaka
It was a process.
They have costed money, time.
mzima. Okay. Passport niyo, sikuwa na ID. Tulisumbuana ikatoka.
Kila kitu umesumbuana.
Okay, visa niyo, nimetry almost 3 times ama sijui mara ngapi
Hakuna kitu imekuja rahisi yani.
Wow.
imetoka. Sasa ni fair, sasa ni fair kuongezea sasa ndio tupate nini?
Na ni kidogo tushapata ile mingi.
Mzae mimi sijui mali alienda akakopa do. Akakuja akaongezea ikafika hiyo 225.
Manze.
Hata tuko na pesa ya kwenda airport yenye ilibaki sasa ndio
Big up to Favors.
What, amkuwa na pesa ya kuwatoa Machakos kuwafikisha airport.
Kuwafikisha
Jomo Kenyatta.
sasa ni wanchwani wanchwani.
Sasa tumefika.
We kama pesa ya fare iko
Usikie?
Ina
Sasa tumefika.
ya kutoka wachi ya ndege sasa ni ya kutoka
Usikie?
ya kutoka hadi airport.
Machakos hadi wa
Sasa na mimi nao kwa akili nashangaa. Juu najua siendi kukimbia. Najiuliza sasa niende.
Nijaribu hiyo recruitment, nianguke,
Ikatae ntadu.
Kutaendaje?
nitafanya nini? Sina relative, sina friend, nasema ati
Na
Mzae
wait.
naweza mpigia.
ashafika mwisho, hata ni malon
Ala,
Eh?
zimeisha.
ushafikiria venye ukifika majuu uta ghost ule mzungu ama bado haija kuingia kwa akili?
Sa, bado bado haijafika,
Juu wewe unajua unaenda kwa
Ah, hiyo
haijafika, haijafika.
mzungu.
ni ushaiona postponing problem.
Hiyo ni eh?
Na this problem I can't handle it now.
Hiyo eh?
We goja kidogo, tutadeal na we.
Hiyo ni ile unafika kwa ground unasema okay, option ni hii.
Ehe.
Huyu nikataka kumblock atanisumbua.
Kabisa.
Sasa wacha nimblock ndio nifanye hii.
So heri ni mblock. Na nikianguka nikose kazi nikiamua block hata nichukua tena.
Na nikianguka nifanye kazi, nitaenda wapi? Eh.
Nita
Eh?
Haezi.
unblock nimwambie kuna makosa ni yangu.
Eh? Usikie. Okay.
Simu ilipotelea kwa hewa.
Makosa ni yangu.
Sasa Sunday imefika.
Simu ilipotelea kwa hewa.
Sunday imefika, ndege ilikuwa ya saa 9. Sijui nje ndege ya kuenda. Nilikuwa kwa ndege, nilikuwa naona watu wamelala huko, wanalala, wanalala. Mimi nalala, usingizi ikuji.
Wapi?
Usingizi ikuji juu.
Itakuja na unajua ukilanda hata hujui unaenda wapi.
Akili nashangaa nikienda nianguke.
Up.
Shit.
Niende nifanye, niende nifanye, niende nifanye, niende nianguke, nitaenda, nitaenda, nitaenda.
Nianguke wa.
Yani you're asking so many questions about your future.
Kwa hivyo hata akili yangu iko settled. Nikaenda nikakaa Qatar, nilienda Dubai. Kafika ka Dubai.
Hata akili haikugonga this is my first flight and stuff.
Dubai hata ati venye watu ile
Na
Haikugonga ati nimestep Dubai.
ati kupost. Mimi hata kupost hata uliona after nimerudi hapa nimepost after 2 weeks ndio nasema niko Kenya.
Ndio umepo.
Hata
Actually,
Eh.
umeona?
unaona pod yenye tulipiga, alipost a week later.
After nimekaa.
A week, hiyo nao saa hiyo niliona.
Juu mimi nimeshazoea.
Wa.
Life yangu nitakuonyesha kitu imeshapita. Juu ukianza kunifuatilia utaanza kuni, hapana.
Nice. Life of a soldier.
Utaanza kufuatilia maisha yangu.
Utaniuliza hapana, umekuja sasa hapana, niko na 3 weeks nimeshakuja.
Hata nikuende naenda sasa.
Ukiniuliza hata narudi.
Kuisha. Na after 2 weeks.
Narudi.
Ati uko huko hadi lini? Actually,
Nimesharudi.
Actually,
as we are talking, I'm on a flight.
Hiyo ndio life.
I'm boarding.
Hiyo ndio life napenda. Hiyo ndio life napenda juu ukishakaa ile life ya tu, kila mtu anataka kujua nini unafanya, nini unafanya, nini unafanya.
Yes.
Mtasumbuana. Na hii life ya siku hizi I think yenye generation yetu tuko ni tunapenda ku fake life.
Alafu Kufake life.
Watu
Alafu
Unaelewa?
lakini si ni fake it until you make it.
Hapana, hakuna, usifake,
zi we
Si ndio hiyo?
usifake, usifake.
Fake it until you make it.
Hapana, usifake.
Kama unataka kukua
Usikie.
zi sikiza utafake.
Usifake. Mimi acha nikwambie, usifake. Utafake ianguke ikuume.
obvious itakuuma.
Unaona
Si ulikuwa unajua itakuuma ikianguka.
Bas. Hapana, ndio nakwambia usifake, ndio nakwambia ukifanya kitu fanya 100%, useme nilianguka
utafake ad.
This is you.
nikifanya.
This is me. I did what I had to do.
Ndio hiyo. Nitafake hapa ni wabambe hapa status.
Kabisa.
Na after
Uende ufail.
Alafu
God damn.
nianguke nirudi mwanze kusema Mulandi alienda majuu akaanguka akarudi.
pia akaanguka.
Jo.
Pia unaweza fake anti yako akuroge juu ya kufake.
Unaona? Si vizuri.
Kwani una kufake tu.
Sasa si nikaenda nikafika, nikakaa Qatar 17 hapa, nikakaa Dubai 7, nikakaa Dubai 17 hours.
We comparison zako hapana. So Dubai uli explore ama rada?
17 ulikuwa unafanya nini 17 hours by the way?
Dubai
Juu 17 it's a lot.
17 hours ni mingi. Sini
17, unajua kitu
Alafu
nikikupea 17 hours kuanzia
iko hiyo airport nayo ni
ukaunt huna
leo, ai.
kubwa, hiyo airport nayo ni kubwa na iko na mall, ni mall, tuseme ni mall na ni airport pia.
ganji.
Sasa nilikuwa nasema nasikianga Dubai ni mall.
Acha nitembee hii kona afu
Okay, wacha niende hivi.
Airport ya Dubai nasikianga is the
nirudi hivi
Wacha niende hivi.
biggest and the most.
Sasa naenda hivi, sijui ni dakika ngapi hata kuenda. Unaenda unakaa hapo, kuna tuvitu unalala. Nasema okay, wacha nilale hapo. Nalala huko. Nasema okay, nikiamka nasema wacha niende hivi, si kuenda hivi.
kidogo kidogo ile kona ingine
Wacha niende hivi, si kuenda huku.
Kidogo hivi akue
Naenda nakaa huko nalala huko. Nasema wacha niende hivi.
angekuwa tour guide wa airport sasa.
Wayap.
17 hours ni mingi bro.
Najua hata security washaanza kushangaa huyu
Pia unalala,
Rada.
kijana wewe we.
pia unalala, unafikiri umelala sana, unapata ni 30 minutes tu imepita ama 45.
Na wewe umepiga hesabu umelala.
Unaangalia pia nimebakisha 13 hours.
Wait. Mi unajua siwezi lala Dubai. As in
13 hours almost umepiga mall mzima.
Unaishiwa na nguvu.
Haujui mtu.
How did you survive? Did you have amount, any amount to use hapa hivi?
Bro, hata pesa sina, ile pesa hata ya kukula
hata hiyo hakuna
So una survive
kula airport.
pesa by the way.
aje Dubai hizi 17 hours?
Nikitoka Kenya nilikuwa
Sikuzurura.
In terms of
nimechange.
Eating.
Usikie nikwambie,
Why are you eating?
and drinking
nikitoka Kenya, usikie, nikitoka Kenya nilikuwa mzee alikuwa amenipea, alikuwa amechange 30K.
Why are you eating? Oh.
30K.
ya Kenya
Ilikuwa 250 euros.
euros.
250 euros sasa ukishafika huko hata si mingi mzee, si mingi.
Hata ushakuwa wewe ndio kuwa
Sasa mimi niko airport. Sasa nashangaa nitakula nifike huko.
250.
Hata mimi niko na ile ustinji pia. Sasa shangaa nikule hapa nifike huko, pate nikose kitu.
Nikose kitu.
Nikapiga round, nikapiga, nikapiga. Alafu unajua kuna Wakenya wengi wako Dubai huko. Huko ni kwa Wakenya.
Oh,
Sio nikipiga tu round nikapata restaurant. Naona mbona huyu anakaa tu Mkenya, ako na bidi ya Kenya ile bracelet.
Bracelet.
Ala, ni Mkenya eh. Tukaanza kupiga ile story tu.
Story. Just story.
Ah, unaenda wapi nini nini nini? Ah, akamwambia naenda kukimbia, naenda sijui nini nini. Unataka kula nini?
Ashakwambia unataka kula nini?
Unataka kula?
Sasa yako kazi, yako kazi.
Ako kazi.
Mimi naenda kutafuta kazi.
Na unajua ako excited
We ndo unaenda sasa.
Yako kazi, eh.
kukuona sasa na kujua unaenda.
So akaona we unaenda kutafuta.
Eh, anaona mimi anasikia hata ukiangalia watu wenye akimbia unasikia kwa na do eh.
Ile kabisa.
Eh.
Yeah, true.
Alafu
Si hata ni sawa hata nimevaa lakini huwezi ona hata niko na shida, niko tu
Yaani unakaa tu uko sawa but deep down.
niko hata wewe unakumbuka tulikuwa tunapiga sherehe. Wewe umejua na mahali mimi niko na shida, tulikuwa tunapiga sherehe, nilikuwa hiyo time 2020 2021.
Sikuwa najua. Actually, wacha nikwambie PV.
Eh?
Huku juu niko sawa.
Eh?
Sikuwa najua, unaona hii story, it's faster. I'm now hearing it as you are speaking right now.
Eh?
Na nimemjua for the longest kutoka ma 2019 huko.
Tuwe
Yeah.
2019.
birthday zangu mbili I think ya 2020 na 2021.
Sasa ni 6.
Ah, nao birthday tulipiga.
Ah.
Mlipiga sherehe kupiga.
Ah, nao sherehe tulipiga.
Ana tulipiga.
Lakini
Unakumbuka
It's a birthday
ungejua,
tupiga Maluminas?
to remember.
ungejua. Juu mimi pia
Lakini alikuwa anajua ni kwenda naenda mimi.
Yeye alikuwa anajua ni kwenda.
Acha ni mpige.
Kumbe hiyo mwaka tunapiga sherehe ya mwisho, hiyo mwaka ndio bado anaenda.
ndio hiyo ingine ndio nilienda.
Anatembea.
Na
Hakuna
actually I didn't know, nilijuanga after.
After ameenda.
after nimesha, watu wengi walijua after nimesha pass out.
Ashafika.
We, usha pass out.
Si ati wanajua ati niko France.
Si ati hata
Watu
Na sasa kupass out
ashafika.
wengi walijua after nimesha pass out.
I think it's like
6. Aya, nimeshaingia na nimekaa ndio watu wanaanza kusema oh, Mulandi alienda akakua.
Ashaingia. Ashaingia. It's months, so it's months.
Ndio wanajua. Eh?
na sasa ushafanya
Sasa
Months later.
hadi training.
nimekaa hapo na huyo madhe. Huyo sema tu ni madhe. Akaniambia unataka kula nini? Nikamwambia mimi sijui mko na nini.
Huyo mama alikuona, aliona the potential.
Ananiambia okay, wacha nikutengeneze tu dish ya Kenya, akaniambia sijui mchele sijui ilikuwa na nini. Katengeneza.
Na maharagwe.
Mbio mbio.
Nikalipa, nikapanda ndege na kwa almost 2 hours sasa ndio zimebaki, nikapanda ndege.
Ukaenda sasa check in.
Sasa ndio kutoka hapo hadi France sasa. Sasa ni almost siku mzima.
Siku
Nilitoka Sunday, sasa hapo ni Monday.
ni Monday. Hata ni karibu tunaenda Tuesday.
Saa 8. Saa 8 sasa ndio nachukua ndege nipande France. Kutoka Dubai hadi France I think ni 7 hours. Hizo 7 hours zote hakuna moja hata nilipata usingizi ya kulala.
Wa.
Najiuliza ile swali tu, nikienda nianguke. Hiyo tu.
Na by the way, ulikuwa unajua recruitment inafanyika lini ama ulikuwa unatembea tu?
Recruitment nimeona online.
Oh, una
Umeona dates na places
Recruitment ni daily basis.
daily basis.
on a daily basis.
Leo, kesho, kesho kutwa.
Wewe ukikam, ukishow up.
So wewe uko sure nikifika
Wewe kama hata ukikuja usiku recruitment iko.
Boraki umeshow up.
si kaa Kenya once a year.
Unaona? Eh? Ah, okay, nimefika Paris,
Jo, hiyo kitu I think it should be changed, but
inaitwa Charles de Gaulle, ni airport ya sasa ile kubwa ya France.
ya Paris.
Acha tukufunze sasa Paris sasa.
Paris.
Acha tukufunze sasa.
Nimefika. Ni usiku saa ngapi? Saa 2. Nililala saa 2 usiku. Nikitoka Kenya madhe alikuwa amenifungia chapati kadhaa.
Wait, hii flight yote umebeba chapati?
Nimebeba chapo.
Chapai, chapai fair man.
Yani unajua
Sasa
Chapai nawaambia the love of chapai.
we goja, unajua sahi na imagine asha toka Kenya
Ehe, akaingia
Dubai.
airport, Chapu
Dubs.
Ziko kwa bag.
airport,
Yeah.
Ziko kwa bag.
Chapu Dubai, Chapu France, all the way from
Chapai is international
Sasa
Kenya.
man.
nimefika kwa nini?
Mothers love.
Na by the way, kwa nini ulikuwa Dubai huko
Nimefika airport.
The things our mothers do for us, fam.
fikiria ungekula machapai?
Sitaki.
Chop.
Utai kula chapai Dubs?
Hapana, sitaki kula. Ile nikwambia kama umeshatoka mahali
Hiyo kitu haiko.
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 unasikia tu taki kitu yote.
Mimi na
Taki tu kitu
Nothing.
kukula.
Hata unaweza survive na juices.
yote. Mzee nimefika Paris.
Mimi na kukula iko kwa damu.
Paris nimefika. Naangalia watu hakuna mtu tunajuana.
Watu ni wageni.
Alafu unajua shida ya Paris ni
Kwani wewe ulikuwa una expect
Wait.
usikie shida ya Paris ni kuna blacks wengi.
mjuane na mtu?
Wenye wako hapo pia ni wa kuibiana tu.
Oh.
Wenye wako hapo ni
Ni pickpocket.
Scammers.
Paris ni one of the cities in Europe.
I know.
Yenye tu utaporo tu kama Nairobi.
I know. Ni kama kwanza huko kwa Eiffel Tower huko.
Ukiangalia mtu tu hivi tu, eye contact kidogo acha kuconnect.
Pickpocketers tu ni hivi tu, ni hivi tu, ni hivi tu.
Ha?
We ni mgeni hapa.
Wewe ukifungua tu macho na ufunge, imeenda.
Shaenda pickpocketing, scam za mambo mingi tu yani.
Sasa watu, mtu anabebadi suitcase ni kama ana travel. Na ako kazi.
Ako hapo around.
Kazi.
Kukutoka.
Sasa hizo mimi najaribu kuuliza watu train ya kwenda place fulani.
Iko wapi?
Train station iko wapi hapa? Mimi sijazoea Jomo Kenyatta hakuna train station.
Wapi?
Anaku ni kuchukua.
Hata SGR, hata sasa najua kubwa SGR.
Wapi, iko wapi? Iko huko sio Kimao sijui wapi, iko mbali lazima utoke.
Railways pale si.
Sasa hapo ni kwa airport kuna metro, kuna train, kuna nini.
Alafu Ruto amesema tutakuwa first world country.
But mimi niliambiwa nikifika airport, niliambiwa nikifika airport kuna train.
We.
Sasa mimi nauliza wasee, sasa ni wazungu sasa.
Kuna train. Wewe train at.
Train iko side gani? Muuliza na kizungu. Hao Wafaransa wanakuanga na kichwa mbaya tu.
Alafu jue ni mtu mweusi like wanaona I don't talk English.
Nakwambia mimi siongeangi kizungu. Alafu anakuambia na kizungu.
Na kizungu. I don't speak English.
I don't speak in English.
The level of sarcasm.
We mimi ni ile kidole ya katikati.
Na
I don't speak in Swahili.
Ndio mzee.
ameelewaje hiyo swali nimemuuliza?
Sasa shida.
Ashaelewa, I don't speak in English.
Sasa after hiyo time sikuwa najua, but after nimekaa kaa huko ndio nilikuja nikaona, ah, kumbe wanakatanga juu ya nini? Juu watu huko ni ma pickpocketers manini nini.
Na wengi ni watu black.
Eh.
So like hata mi siwezi kuwa hapo.
Sasa sikuwa naelewa hiyo stuff. Hey, lakini nikasema hata mimi nilienda shule. Wacha nitumie arrows hapa.
Si. Ati aro, unajua kusoma French in the first place.
Arrows hapa zimeandikwa, unaona ka train kamechora, hata unaona tu ni train tu imechorwa. Unaona tu imewekwa direction ya
Kifaransa.
But there's a bit of French you can translate from English.
ni huko tu. Unaona? Uzuri ni hata kama
Sio?
To English direct.
hata usikuwe danda pia. Kuna vibao zimeandikwa.
You need to.
Usikue fala kabisa.
Usikuwe fala pia.
Hapa hakuna hapa sasa ndo
Usilalie akili.
Imeandikwa. Na unaona tu hata picha, unaona picha ya
mental fitness sasa.
Hiyo ni train inaenda.
train. Wacha nikule picha ya train na ndege ni the same. Si the same.
Zote si zinaenda hivi.
Si the same. Hii moja ni train pia.
Na moja
Zote ni means of transport.
Hii moja ni train.
ingine, alafu zinaandikwa zimechorwa side moja, zinaangalia
Okay. Train, okay, naona hii ni train na imewekwa arrow ya kwenda hivi.
Ah, yeah.
Nasema train station iko wapi? Iko huko.
iko hivi.
Okay, nikifika hapo hii arrow nyingine nasema inaenda hivi. Ukifika hapo inasema hii ingine inaenda hivi. Ukifika hapo inasema teremka stairs.
Naenda hivi. Teremka stair.
Nikateremka nikafika hapo.
Oh.
Train ikabukiwa na beshte yangu, akanibukia, akaniambia okay. Train inatoka kesho 5:57. Usiachwe. Nikamwambia hata ni huyu tu mwenye ako Kenya, huyu anaitwa Kasesi.
So ushapata rafiki hapo kwa nini?
Yeye ametravel, ametravel, amefanya,
Oh. Yeye
Ametravel sana, anajua
ametravel,
ako na
hii mambo.
ametravel, ametravel.
knowledge, yeye ako na.
Ako well endowed, eh?
So yeye ndio naongea na yeye pia, niko huko. Ni wifi nini sina, namwambia nimefika mahali fulani kuna wifi, lakini huwezi piga ama video call stuff kama hizo, ni texting stuff kama hizo.
Nini airport wanakuanga na free wifi, eh. Inakuanga weak.
Sasa after nimefika, nikamwambia niaje? Ninunulie train ticket. Amenunulia, ameniambia ni ya 5:57. 5:57 nikafika. Asubuhi sasa. Asubuhi mimi niliamka mapema. Sasa umelala kwa kiti, hata hakuna usingizi, hakuna usingizi.
Hata nashangaa unaamka wapi na
Jo.
Hakuna usingizi.
wewe umelala.
Kuingia tu kwa train tu. Train nimeona okay, ndio ya kwanza, ndio ilikuwa ya kwanza, ndio naenda hiyo place inaitwa Marseille, mahali Greenwood anachezea. Greenwood.
Marseille, eh.
Mase.
Huu Greenwood mwenye kwa
Mason Greenwood, wa former Manchester United player.
Mase.
Mta regret ku lose Greenwood.
Sasa ni huko Marseille.
Mase.
Sasa si tukaenda. Sasa ujinga ni si ujinga, ni upuzi, hata si upuzi. Ukataka kujua mahali unaenda, unauliza tumefika. Tumefika.
Wait, hadi kwa train mnaulizanga
Two.
Tuko wapi? Tuko wapi?
Two. Nani? Unatumia two.
Sasa unauliza nani kwanza?
Tuko kwa train sisi wote tumefika.
Tumefika.
Zi, hatuendi mahali pamoja.
Lakini si
Do
Mimi sijui mahali
tuko kwa
you know me?
tunaenda,
no.
Do I know you?
Hakuna.
No.
But mimi
Kuna watu wengine wanaenda the same destination.
Kila mtu ana mahali pake.
the previous day nilikuwa nimeshaanza kuona nikiuliza wazungu wa respond.
Ah, tulia.
Wako na
But
So I need black
kiburi.
nikiangalia tu watu wenye tunakaa the
people.
Black blacks hivi.
same, nikiuliza huyu mtu anani respond.
Mnakaa wanakuwa anakuambia vizuri kwanza.
Kwa hiyo najaribu kuangalia ni na si ati yako mbali, naangalia ama kamtuka kamekaa karibu hapa na mimi. Lakini hata mimi niko na kiburi, sitaki kumuonje.
Jirani, jirani.
Unajifanya unajua, lakini ni venye
Najua.
Sitaki kuuliza.
Namuuliza niaje?
nimekuwa, it's been long since I've
Mi ni
Nasikia
been there.
master.
namuuliza tuna Marseille, tuko karibu kufika. Hata akiniangalia aoni ama nimepotea.
Yeah, naona huyu jamaa anakaa anajua mahali anaenda.
Aoni ama nimepotea. Si unaona? Marseille.
Right?
Marseille nisikie ni hapa mbele. Tuko wapi?
Tuko karibu.
Aniambia okay. Mahali train itafika mara ya mwisho, mahali itasimama mara ya
Itaenda kufika hapo ndio
The last stop.
mwisho.
Marseille.
Haisongi hapo. Ni hapo. Tukaenda tukafika.
Hiyo ilikuwa rahisi.
Sasa kufika hapo hadi recruitment ni 16 minutes. Lazima connect train nyingine ya kutoka hapo. Place yenyewe inaitwa Auburn.
16 hakuna nduthi.
Kutoka Marseille to a bank kuna train nyingine.
Inaitwa Auburn. Kutoka Marseille hadi Auburn ni 16 minutes na train.
Okay.
Na train wa
Sasa ni kuangalia kutoka hapo hadi Auburn, na kuna screen imeandikwa vizuri hii inaenda Auburn.
Uber
But shida ni train station kubwa, ni kama tu airport pia.
iko na manini mingi.
Kuna train mingi. Hujui ya kwenda Auburn ndio gani. Imeandikwa ni unaona kwa screen hii unasikia ilikuwa imeandikwa sio imetoka in 15 minutes time. Sasa hizo saa yenye tumefika imebakisha almost 10 minutes time saa hizo.
10 minutes. Na you need like 9 minutes
It's ngori.
Sasa ndio
So
kuitafuta yenyewe.
umefika.
after umefika,
Sasa nimeland. Ai, niko na madhe fulani, I think alikuwa Nigeria ama alikuwa nini, after sana nimeongea naye, I think. Kana nikamwambia madhe, naenda Auburn.
Yahoo girls.
Naenda Auburn.
Where's your train
Akakuweka kwa train ya U-Bahn.
Kaniambia, unaona ile train iko huko?
at? Enda uingie hiyo.
Ni hapo.
It's there.
Ni hapo. Sasa unaangalia kuna kwanga na mamadamu anapiganga firimbi train ikianza kutoka.
Uko ni firimbi.
Anapiga firimbi ndio milango zianze kufungwa ndio upate hakuna accident, hakuna nini.
Kila zianze kufunga. Alafu mtu wako ameingia.
Mimi nayo na si suitcase and luggage.
Handbag.
Kaenda nikafika.
Ukaingia. Chapo ziko hapo bado?
Chapo nilitupanga kwa airport ya Paris, hata si ukula.
Alijipa. Kwani ulikuwa
Niliuma hata nikasikia,
Ah, ukarusha.
haina taste ukienda majuu.
sisikii nilikuwa na appetite.
Hawezi.
Juu hata mimi nafikiria vitu mingi.
Lakini hiyo story ni tamu.
Unaona?
Yaani ulibeba chapo kutoka Kenya hadi France
Hadi wapi?
Na nikaanza kuzitupa huko,
France.
na ukaenda
kuzitupa huko. Madhe ananiambia time tulikuwa tunakimbia hata mimi nilikuwa,
Top.
Nawambianga we can export a lot of things.
We, episode title, breathe right from me.
You see?
Sasa nimefika, sasa nimepanda train ya Auburn nikafika.
Mimi kwa train tu. Unajua ile experience yako tu ya kwanza, unaangalia nje, unaona kuko smart, kuko nini.
Kuko Hapana.
Mimi sioni hivyo. Mimi nauliza niende nianguke.
Mi nafikiria
Mzungu nilifika jana usiku. Na anajua vizuri nilitoka Kenya.
nishampiga block.
Nilimpiga block.
Na anajua wewe ushatoka. So ajui mahali uko.
Na anajua nimeshatoka Kenya. Si tuliongea tulikuwa Dubai, nikamwambia niko Dubai.
Juu ile invitation yake.
Na asha count hours unafaa kuwa umefika hadi.
Na anajua, si akona kila kitu, akona kila kitu, hizo ma flight
Oh God damn.
Hizo ma routes
nini nini, anajua nafaa kufika hadi Paris saa ngapi.
Saa ngapi?
yeah.
Unaelewa? But mimi nilikuwa nimeshakataa nikimwambia usiende uniorganize ati wapi nitakaa nini, nilikuwa nimeshakataa hizo stuff. Na hata alikuwa anajiuliza, mimi nilimwambia fare
Ulikuwa ushamwambia hizo nimejisort.
Nitajisort.
usinilipie, kukuja nitajua.
Kila kitu we nitakupata huko.
Kukaa nitajisort.
I'll come.
Nilikuwa na hiyo kiburi lakini hata hajui ni ya nini.
Angejua wallahi.
Juu sasa angejua angenitumia invitation.
Ange by the way.
True. So kufika.
Sasa tumeenda. Nimefika Uban. Uban si ati najua njia ya kwenda recruitment office. Nikazurura, nilifika kitu kama saa 7 hivi. Nikazurura, sijui recruitment, naenda napotea. Mara ya mwisho kulikuwa madhe alikuwa na mtoi. Sasa si nimekwambia watu wanajifanya wajui kizungu. Nikaambia madhe wewe nimepotea.
Na wanakujibu na kizungu.
Madhe akaniambia hata hasikii kizungu.
Na anakwambia na kizungu.
Anakuambia na kizungu. I don't speak English.
Nianze kuongea na mtoi sasa, naambia mtoi nataka kwenda Uban, nataka kwenda recruitment, inaitwa.
Oh. So mtu ndo ana translate.
Alafu mtoi mwenyewe nikwambia, I think the last episode nilikwambia alikuwa 10 years kitu kama hiyo.
Kadogo ya
Kadogo.
So labda ana translate kitu
I recall.
Sasa hebu imagine unaambia mtoto kitu, mtoto anaambia mamake.
Anaambia Mukuru
mamake. Alafu mamake
Alafu mamake anaambia
anajibu through mtoto.
anaambia mtoto
mtoto.
Nakwambia.
nakwambia.
Sasa mtoto ndio anakupea direction, eh? Unaelewa hiyo situation?
Mtoto nakupea mtoto
Mtoto atakupoteza.
Sasa mimi niko ile story ya na jaribu kusikiza mtoto vile ananiambia.
acha ufala, wewe enda hivi,
Mtoto ananiambia,
Ah, we, hata mtoto anaweza sikia chenye ameambiwa na
enda hivi.
sikia.
mkoro, asikie hiyo information ni mingi sana.
Hapana, hapana.
We enda hivi.
Mtoto ananiambia niaje?
Enda piga right, ukifika ni hapo.
Imetoka.
Wa.
Mtoto ananiambia niaje?
Aha.
Nimeambia na madhe, ukitoka hapa fika hapo, piga kona, teremka hivi na uende hivi utafika.
Mom said.
Kuisha.
Mom said transition to the left, transition to the right, go down,
Kuisha. Right.
Sasa na mimi
up,
Yes.
si mimi nataka kuenda.
done.
Right, right, left.
Mimi sitaki kujua kama ni mtoto.
Done.
Done.
Nikamwambia ni sawa. Nikaenda natafuta, natafuta, mwisho nikafika. Sasa before like 500 meters before nifike,
Ulienda right, right, left, done.
Oh.
kuna vitu videos nilikuwa naangalia kitambo
Umeonanga signs.
Oh, umeanza kuona familiar places sasa.
za recruitment. Kaanza kusema, na mbona
Hii
Na ni familiar kwa
hapa
place inakaa familiar.
video.
nilionanga kwa video, na mbona hapa nilionanga.
Kwa video.
Nikasema siwezi potea, nilikuwa nimefika hapa. Alafu hata nimeanza kuona imeanza kuandikwa kwa nini kwa fence, imeanza kuandikwa hii ni place ya jeshi, hufai kupiga photo, hufai kupiga nini. Nikasema nimeshafika pia.
Ni hapa sasa.
Nimeshafika.
Ni hapa.
Nikafika, nikapewa mtihani.
Mtihani.
Mtihani ya maswali 9.
Only 9 questions.
Wait, like exam.
9, 9 matrix, sijui I think zilikuwa
Questions.
Si kukimbia.
mahesabu za matrix, sijui ama hizo ni baadaye huko huko mwisho.
Ai? Kwani tunaenda kufanya matrix?
Wait. Kwanza mnafanyaga exam before kukimbia.
Matrix, manamba sequence.
Na probation, nitoeni hapo mimi si huko.
Manamba sequence.
Kenya.
Nimefika, usikie
Hiyo hata singejaribu kutoka Kenya.
Kabisa.
recruiter mwenye nilipata,
Ningejua kuna exam.
Nini?
Matrix kwanza.
Matrix.
recruiter mwenye nilipata I think alikuwa recruiter mwenye nilipata I think alikuwa sijui Russian ama Ukrainian.
Kenya stoki.
Kanipea mtihani, tulikuwa na jamaa wa kutoka Spain.
Sasa unajua anakaa sura mbaya kabisa, ngumu.
Tuko wawili.
Sasa Matrix na jeshi.
Mtihani. Swali 9.
Hebu kwanza make me Matrix na
Swali, usikie swali 9.
Nah, wait.
jeshi.
Hapana, swali 9 nikafanya.
If terrorist X comes this way, you as Y go this way.
And you should shoot from an angle of 90 degrees.
Hapana, achana hiyo, achana hiyo.
Yeah, and
Sasa nimeenda, sasa nimefanya. After nimefanya nikaanguka.
Uh-huh.
Akaniambia, na unajua saa hasa wanaongeanga tunaitanga Ruskov. Ruskov ni watu wenye wanaongea Russian.
oh,
Akasema ni aje? Kenyan not good.
you, yeah, no, Kenyan not good.
Alisema hivyo, Kenyan not good.
We don't accept here. Kenyan bad. Go away.
We are known for the best fitness and stuff.
Ananiambia, anionyesha pepa, anionyesha tu pepa ya exam nimefanya. Nikaona sijui nilikuwa ndio hiyo hiyo nimesema.
You got two over two, two.
Nilikuwa na mbili. Nilikuwa na mbili, 9 over 9, 2 over 9.
Unaona nini?
Eri wewe.
2 over 9.
Eri wewe. Me, I'm telling you, eri wewe.
Susikie, nilikuwa na 2 over 9.
Na ni yeye.
Matrix.
Bro, nimefika,
Na ni wewe.
Na ni yeye.
susikie, nimefika jana usiku. Na si ati maswali zenye zilikuwa zikuwa ngumu. Nile niko na ile mentality ya
Ewe zilikuwa ngumu wewe.
Ngoja, ulikuwa unajua hiyo Matrix?
niko na ile, susikie, hapana, shida ni niko na ile mentality ya
Matrix nayo.
Kwanza unijibu. Ulikuwa unajua utaenda kufanya Matrix?
niko na nilikuwa najua, but shida ni nilikuwa nimeona kale ka idea.
Ulikuwa unajua utafanya Matrix?
Si nilikuwa naangalia video za recruitment, unajua.
Kwani wanafanya, wajua Kenya,
Lakini wako wanasema, susikie, wako wanasema ukifika unafanya mtihani na kaaje.
Exam, oh.
Wanasema kuna kuanga na kamtihani.
Ka exam.
But hujui ni mtihani aina gani.
Ooh, now I get it.
Umeelewa?
Yeah.
Wamesema kuna kuanga na kamtihani but
So
So, ebu
hujui.
hawajaiweka emphasis,
Wajue hata sasa, hata usiai uangalie hata kwa YouTube.
alafu
hakuna emphasis.
Wasemangi ni mtihani gani utaenda
Wanataka kuona we ni
utaweka.
Wewe kuja
danda ama.
So ukipita hiyo exam ni hivyo unaingia.
ufanye uanguke ende nyumbani kwenyu.
Hakuna kitu ingine ama hiyo ni the start.
Hakuna, hata hakuna kitu umefanya bado pia.
Ni
We are the
Sasa nimekuja.
kionjo.
start.
Hakuna.
Hiyo ni kuangalia we ni fala ama wewe.
Sasa nimekuja, ameniambia not good, ameniambia not good, ameniambia not good,
We unajua kupiga 90 ankles unaweza pima.
Enyewe majua achukui watu wa D.
nikaona dunia imeisha. Sasa hizo solar sasa hizo inawaka ni 40 degrees, saa hizo 40. Ni saa almost saa 10, saa 11 ya jioni.
Ande vote.
Nimeanguka, niliblock mzungu, siwezi pigia mzungu.
Ana kurahisi ni
Okay, ule jamaa
Wow, night has come.
kusafa
wangu kase. Nimeanguka.
Nitadu.
Simu iko 4%, nilirudi kwa train station. Kwa train station mahali nilishukishwa.
ukacharge
Juu kuna masocket,
Juu kulikuwa na si ka hoteli, kanika coffee hapo hivi.
Ka lounge area.
coffee shop, eh?
Alafu juu nilikuwa nimeona masocket huko, nikasema hapo hakuwezi kosa socket huko.
Oh, ulikuwa umebeba charger? Oh.
Nikasema okay. Acha hata mimi si ati mimi pia mimi ni mjinga. Acha niende ninunue coffee ni charge simu.
Kitu ya kwanza ukipack vitu usiwahi sahau na charger.
Charger.
Nikapigia huku best yangu nikamwambia sikia.
Si kupack. Charger inafaa kuwa ka wallet.
Nimeenda nimetry recruitment leo, nimeambiwa nikuje after one month. Best yangu alikuwa amekaa na akina Mathe hapo na akina nini, akaniambia okay.
Tom sasa.
Hapana, amekaa na akina hapana, huyo anaitwa Kase.
Kase.
Kase, oh, no, okay.
Nikamwambia, kaniambia hata nimekaa na akina Mathe hapa na akina Mza na sitawaambia.
Ina oh, I thought
Sitawaambia.
Juu sasa.
atawaambia. Oh my juu.
Sitawaambia.
We to 35.
Sasa nikamwambia we ni unitafutie mahali nitalala one month. Juu visa ni ya 3 months. Mzungu tulimalizana na mzungu jana usiku.
Siwezi rudi nyumbani kabisa.
We ni unitafutie mahali nitakaa one month.
Sasa hii mambo ni yako.
Sasa ni yeye sasa aanze kutafuta mahali nitakaa.
Alafu huwezi rudi saa hiyo nyumbani. Huwezi enda kwa mzungu.
Na mimi nikamwambia sirudi nyumbani, nao sirudi. Hakuna option ya kurudi.
Ah no, that's a no.
Akasaka akasaka akasaka.
So where did you end up?
Ule beshte yangu mwenye alikuwa anakuja vacation ile time nilikuwa nasema nitaikuwa kama French army stuff kama hizo.
Aha.
Akampigia akamwambia niaje, niko na kijana amefika.
Kijana wangu ako huko before ajifix.
Ameanguka but unaweza mtafutia place anaweza kaa. Akasema acha niangalie. Yeye akatafuta. Nikaenda kwa mtu naye alikuwa na mashida kama mimi pia.
Oh.
Mahali nilienda.
Watu wa mashida huu connect pamoja.
Alikuwa ex military, amefukuzwa kwa job,
Inakuanga like it's a win.
Ni ex-merit.
ameachwa kwa job, anaongea French, ni Mcameroon, ni wa Cameroon.
Ah. Hata heri mimi nianguka exam.
Mimi naongea Kizungu, sijui kuongea Kifaransa. Nimefika ilikuwa ngumu.
So communication ilikuanga.
Maisha ni ngumu, tukalala njaa hiyo mwezi mzima,
So hizi siku za kwanza ulikuwa
Wait, mlilala njaa ama siku kadhaa kwa mwezi?
tukari tu hiyo story short. Hiyo mwezi
hapana, hebu
Mlilala njaa mwezi mzima ama siku kadhaa kwa mwezi?
mzima, siku mingi hapo pia hapo
siku mingi
Oh.
katikati katikati.
Wasema
unaenda unafungua fridge hivyo, unapigwa tu na kile kibarafu kingi kinatokanga.
We fridge unafungua inatoa moshi.
siku 20 kwa 32, siku 20 kwa 31.
Inatoa moshi msee. Fridge ina kitu, but mimi nikiongea na akina mzae video call naambia niaje.
Guy Moavan.
Unaona hadi mahali tunakaa. Si hata mimi najua Kenya tukaangi place kama hiyo. Kwa hivyo hata ninajua tu nikaonyesha mahali tunakaa.
Inakaa better.
Screen ilikuwa inatoshana kama hiyo, TV ilikuwa inatosha. Naambia mnaona?
Sino.
Like maisha ya mtu anasuffer France si maisha ya mtu anasuffer Kenya.
Naambia mnaona, mnaona? Alafu hiyo mzae kitu amefanya ako na Netflix.
King aga.
Kwa hiyo mimi niko sawa.
Ah, wewe uko tu ma movie.
Niko sawa. Movie.
So wewe ndo tunaacha asubuhi naenda kazi uko kwa TV.
But kila siku nawapiga zoezi zoezi zoezi. Sasa after one month nikarudi recruitment. After kurudi recruitment, sasa nilikuwa focused hiyo time, nimeshajua hakuna kuanguka na hakuna kuanguka, ni kwenda ni kwenda ni hivyo.
Alafu sasa unajua maswali. Straight to the point.
Test ile nilianguka, nikapiga, nikapita.
Msa.
Recruitment almost na kuanga 3 weeks. Kila siku ukiweza anguka unaweza enda nyumbani daily.
Daily.
Ni kitu different.
How hard is the recruitment?
Ah, hiyo nayo ni ngumu.
Yenye unaanza na, unajua Kenya wanaangalianga meno.
Ni ngumu. Sasa leo umefanya maswali 9, kesho ni 80. The same fucking things.
Ati?
Matrix.
80.
Ah,
80. Ni matrix number sequence, ni mahesabu.
kwetu napendwa.
Alafu
Kenya nitakunywa uji
No.
wanakuanga na
asubuhi
We need you to
upuzi,
nikiamka na nduma ndaenda nichimbe.
matrix. We need to
wanakuletea vitu za upuzi.
Kuna muogo.
matrix 2 by 2.
Msikie nikwambie, wanaleta vitu za maerio, vitu zimepigwa na drone picha, wanakuambia okay,
Haya ya.
Find the matrix.
drone imepiga picha, hii kikombe iko hapa, kuna kamtu kamejificha hapa. Unaweza ambiwa sijui angalie huyo mtu, sijui akuwa hii side nyingine, picha itakuwa design gani, alafu angle, alafu unapewa choice ya picha namba A B C D,
Find the area of the I don't know. Angle. Oh, angle. Wow.
Don't.
unaambiwa sasa chagua hiyo picha.
The angle at which you should shoot the person.
Sahi unajua sahi umeua brain cell mbili zangu already juu ya kufikiria hiyo.
But mimi kitu nilikuwa sasa, kitu nilikuwa nimefanya mi sasa nilikuwa nimeanza kuingia sasa
Na hiyo ni basic.
Na hiyo ni
Hiyo ni
nilikuwa nimeanza
basic.
first step.
kuingia. Sasa mimi nilikuwa nimeanza kuona hizi vitu, mimi nilikuwa sawa, nikapiga sasa hiyo, nikapita wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu.
Bwa.
Hapo ni kung'ang'ana pia, ni recruitment but ni ngumu, ni ngumu.
So hizo wiki kadhaa mnafanya recruitment. Azinuja ingia kwa academy kabisa.
Wiki tatu wiki 3 ni recruitment, na pia unaweza pita hizo wiki 3 na pia uende nyumbani uanguke pia.
Julius umepita.
Sasa ni umepita, siku ya mwisho kuna kuanga na commission.
Commissioner anakuja si kama huko anakuchukua watu 10,000 at once. Hapo mnachukuliwa watu 30. Mnaweza kuwa watu 70.
The best of the 30.
Also,
Mnaweza kuwa watu 70. Kwa hivyo 40 wanaenda nyumbani. 30 mnachukuliwa.
God damn.
Sisi time yetu tulichukuliwa watu tukua 40, 40 ama tukua 40 41.
I'll drink to that. Do you know why?
Na photo unaweza pata mlikuwa wanchwani.
40 41.
Do you know why?
Na tulikuwa watu 83. Tulikuwa
Matrix
83.
watu 83.
ikishafika hapo ni anaku.
Mi kwanza venye walianza, if walianza na Matrix, mi si yuko hapo.
Eh? Tulikuwa watu 83.
Hiyo.
Tulikuwa watu 83. Sasa tukachukuliwa 40 41. Tukaenda train. Train tukapiga train kwa ngumu, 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 ngumu.
Najua train sana ni mauano. It's bad.
Ngumu.
It's bad.
Train tukaenda tukamaliza. Kumaliza tulimaliza almost watu sijui 23 ama 24. Hao wengine wote mtu ameumia, mtu amefanya nini stuff.
Kutoka 40.
What was the highlight of the training session hapa hivi kwa recruitment?
Mtu ame give up.
Highlight moja unaweza kumbuka, one of the highlights.
Ama your best training activity yenye ilikuba.
Kupiga kitu nilikuwa nachukia tu ni kupiga nguo pasi.
Wana nasikianga lazima upige pasi
Sasa kupiga nguo pasi.
Hapana, hapana, hapana.
na kutandika kitanda.
Kupiga nguo pasi ni nguo za ceremony.
Mbona?
Unajua ceremony ni zile nguo zile nguo
Oh, ehe.
Yeah. The white.
za kumatch zile.
Ile
Alafu zetu zinakuanga na line
Nishaikuona na ile white
brown.
fulani, line fulani.
royal.
Alafu na kutoka hapa hadi hapa ni 5 cm, kutoka hapa hadi hapa ni 5 cm.
And it should be exactly 5.
Kwa hivyo huwezi kuwa 5.1 ama 5 point, eh?
5.1
Kwani watakuja
Ni
na
kupima?
5.0 inapimwa.
4.9.
Nani atapima?
Sasa kuna ma
Si lieutenant wako. Your
Kwa
instructor.
superior officer.
serious. Kuna mtu atakuja kupima venye umepiga nguo pasi?
Hiyo kazi yote.
As in, yeye
Alafu umepiga usiku mzima, anakuja saa 9. Saa 9 amekuja, saa 10:30 mnafaa kuanza program mpya ya hiyo siku.
ianze.
Jana mmefanya staff usiku mzima, umeshinda umepiga nguo pasi. Saa 10 nafaa kuanza tena.
Alafu yeye anapima na macho.
Haya, kama hata hamjamaliza hiyo si shida. Mtaendelea tena hiyo usiku tena. Unaelewa hiyo situation? Kwa hivyo hakuna usingizi.
Kupiga pasi. So ni pasi.
Umeshatembea hivi unalala tu, unalala tu. Unaona tu mtu ako tu lakini amelala tu.
Ako tu.
Hayuko.
Ako tu, ako tu amelala. Sasa hiyo ndio ilikuwa situation. But kuna vitu mingi zinaendelea, mingi sana. Huko ndio wasee wana quit, mtu unasukuma hadi kwa limit yako.
Sa hiyo ilikuwa mi tulikuanga kwa nini?
Mnatumangwa kichaka.
Tuingie kwa sasa tupe highlight ya
Mnakanga one month.
1 month
training manze.
One month.
bila kwenda kwa camp.
Hauna saa, hauoni civilians, uko kwa forest.
Hujui time ni gani?
Hauna, hakuna kitu mbaya kama hauna saa.
Na food na chakula ni ya kupimwa.
Chakula ni mingi, time ya kula ndio hakuna. Chakula mnawekewa chakula, mnaambiwa, tusikie,
Mimi naweza kula nikitembea.
Jo, jo, mi ninayo chakula.
mnakula, tusikie. Tusikie mko watu wangapi?
Hiyo bag ikiwa kwa mgongo.
Tusikie kwanza, wacha nikupee situation, wacha nikupee situation. Hakuna bag. For example, asubuhi mko kwa session ya shooting. Mnarudi, mnakulanga almost 11:30 ama saa 6. Mmerudi, mmeanza kuchukua chakula, alafu kuchukua chakula si tunaanza kukula. Mko watu 30, mtu wa kwanza amechukua na kile chakula kwa meza anasimama, mnagojea watu wengine.
No, wait. I must wait for the vertive person.
He?
Ndo niume.
Inakuanga hivyo.
Msee,
Enyewe nyinyi mko na discipline.
Sisikie.
Hizi ni mambo mi sitaki kwa maisha yangu.
Sasa after umefika, sasa after umefika, hebu
Mi kuna vitu sitaki kwa maisha
Nama
imagine, sisikie,
yangu tu.
na kufa njaa
sisikie, sisikie. Sasa amefika hiyo siku maybe mko mmefanya makosa mingi, mmefanya nini, mnaambiwa okay. Mko na dakika 4 ama dakika 5 za kukula.
za kukula.
Sahani imejaa. Hujakuwa ukiona chakula.
Si utakula kama high school.
Sisikie, utakula kama umbwa kitu ya kwanza.
Si ndio hiyo?
Unataka kula hii, unaona hii, hii inakaa tamu.
Alafu jue
Unataka kula hii, unataka kula hii.
Unaonjaonja, time inaisha.
na kuna design uko hujakula sana, tumbo huja haraka.
Alafu ameweka ile umewekewa chronometry, amekuwekea saa hapo. Saa kwa pale huko mbele amesema 4 minutes na ana tap.
4 minutes.
Inaenda ya
Na unaona
So 4 minutes ikiisha na hujamaliza,
kwanza, ya pili, ya tatu.
eso wako pale.
Okay, anafinya, anasema okay, 4 minutes imeisha.
unaachia hapo.
Chukueni chakula mweke kwa dustbin.
Yenye umebakisha.
Yote. Yote ni hapo tu kwa dustbin.
Hakuna rahisi, anaku.
Kwa dustbin. Unaenda unaweka. Sasa kitu na kuokoa ni maybe kama usiku uko guard.
Oh, you God.
Unapitia kwa ile dustbin.
Hata hivyo ni kitchen na.
Unapitia kwa ile dustbin. Ile dustbin yenye iko huko nje.
Kumbe ni dustbin mwa
Unasema tulitupa chakula sisi wote.
sisi wote.
Maybe kuna mtu wako kutupa mkate yake mahali,
Haiko nini
Mbaya.
mahali mbaya.
sana.
Haijaguzwa
Lakini hata wewe ni hiyo
Ama
vibaya.
mbaya.
kuna mwenye alitupa juu ya chakula mingi, sio iko sawa but
It's that bad.
Unapitia hapo unasema, unajaribu kuangalia ama kuna
Chokora kwa jeshi.
kimkate iko sawa.
ma instructor wanawaangalia. Sasa hizo ni saa almost, itategemea time yako yenye ya guard yenye umepata, itategemea. Unasema hakuna mtu anakuona, unapita kitu umeona wewe.
Na hufai kupatikana ukikula hiyo time.
Nini una dustbin kwanza, kitu ya kwanza wanaangalia maneno ya health yako kwanza.
Kupatikana ni ngori.
Ni mbona unakula kitu ya dustbin kwanza?
Punishment juu ya kuenda kwa dustbin.
Unaelewa hiyo situation. Sasa kwa hiyo kwa ni kwa tu kwa
Very punishment juu kukula mkate.
Manze, lakini I'm imagining if a man can be pressed to that point ya kwenda kwa dustbin.
training tu ni ngumu, ni ngumu tu.
We jua amefinywa.
Ukiona mwanaume alafu kila asubuhi anauliza nani anataka kwenda nyumbani, anataka kuacha kazi.
Amefinywa.
Ukikumbuka njaa ya jana usiku unaona acha niende nyumbani.
Kuna wase walikuwa wanaacha.
Tulianza kuchukua 40 ama 41, tumaliza 23.
Au wengine wakaacha.
Wa kuacha na wa kuumia, lakini wa kuacha ndio wengi.
Ama na kudedi.
Kudedi ya utadedi, lakini kuumia na utaumia kitu, utaumia
Oh.
Severe.
Like kitu itakusumbua.
lifetime.
Wa.
Eh.
Siwache tu nikae Kenya basi nikunywange kakuota kangu
Eh, lifetime.
We acha
mdogo mdogo.
Sawa,
Si ndio?
niumie nikiwa France.
wenye waliumia waliumia, but hakuna mtu alikuja kwenye ukasema utataka kuingia jeshi. Wewe ulikuja.
Si ndio? Wewe ndio ulikaa, you asked for it.
Wewe ulikuja. Eh. Eh, hakuna mtu atakwambia ati usiende. Ah ah.
Uh-huh.
Unataka kwenda nyumbani.
You go.
Ni watu wangapi kila siku wanakuja kutafuta kazi?
Ah, wengi.
Okay, wewe ishia.
Watu wanataka kazi, hawana
We tembea.
Wewe ishia.
jobu.
Hadi saa hii niseme nataka kuenda, unafikiri watanibembeleza?
Hapana, tembea.
Unataka kuenda?
Ah, well and good.
Okay.
Return our things.
Walk home.
Kuna vitu though unafaa urudishe though.
Wewe ishia. Kila kitu.
Eh.
Zile privilege niko nazo saa hii.
Zitakuwa rebuked.
Zote.
By the way, hiyo ndo shida.
Zote. Yeah.
Privileges manze. Juu kuna place wewe utafanya kitu na
Okay, tukamaliza training. Train tukafika tukamaliza, nilikuwa train ni perform vizuri kwa athletics, kwa nini, kwa daro pia nilikuwa sawa. Tukafika sawa kuchagua barracks yenye nilikuwa nataka kwenda.
Kwa daru kuna Matrix pia.
Eh, daro unasoma msee.
Ai?
Kuna theory, kuna practical.
Ndi no mwenda ndilika jeshi niki.
Kuna theory, kuna practical.
Oh, unafikiria umekuja kufanya nini?
Sasa tumeshamaliza.
Mimi nimekuja kupiga watu marisasi bro.
Hiyo risasi inahitaji calculation.
Tumeshamaliza. Usikie, tumeshamaliza. Sasa tumeshamaliza kila kitu.
Don't just need to shoot.
After tumeshamaliza kila kitu, tumeshamaliza kila kitu ni hadi mko kwa class unakuanga na mnawekwa kwa inaitwa nini? Wenye watu wamepita kutoka namba 1 hadi namba last.
Na, ehe. Positions like
Kuna hiyo ranking eh.
Mnawekwa hivyo. Sasa ranking ni kama uko sawa unaweza chagua barracks unataka kwenda. Kama uko sawa unaambiwa wewe tulia.
Tulia.
So kwa ranking ulikuwa
Tutakuambia.
Sisi tunakupanga.
namba?
Nilikuwa kwa top 10.
Ulikuwa namba top 10.
Eh.
Wait.
Top 10 ni namba. Mimi nataka juu Matrix pale.
Kwa top 10. Nilikuwa tu kwa top 10. Nilikuwa kwa top 10.
Matrix misha nitoa hapo hata mi.
Nilikuwa kwa top 10, hata ulikuwa kwa top 15 pia uko sawa.
Wewe hata recruitment
Eh. Naweza
Ah, mimi nilianguka kitambo.
ulianguka.
usikie, naweza jichagulia mahali nataka kuenda. Eh.
Kuna privileges kukua top 10.
Okay, nasema okay, unakuja unaambiwa okay, juu hata mkiwa train mnauliza unataka kwenda barracks gani?
Unataka kwenda gani?
Nataka kwenda kwa wase wa parachute, nataka kwenda kwa wase wa bomba, wase nini, stuff kama hizo.
Forward base gani?
Sasa mimi sijui kwa ati ndani yani niruke mse wa bomba, hapana. Mimi nilikuwa nataka nikuwe kwa front line kwa infantry nini.
Guy front line.
Na kana unataka nini? Kaangalia documents zangu, akaangalia sports nilikuwa na tu 100%, 100, 100, 100, kila kitu ya sports nilikuwa nafanya.
Wanataka pa zinakuja tu.
Shooting nilikuwa tuseme 80% stuff kama hizo.
Oh, ulikuwa una hata
Juu watu wenye wengi niko na watu wengi wengi wenye sasa tunafanya kazi nao ni ex soldiers kutoka kwa nchi.
Oh my, wako ex army, ex navy, oh my.
Mimi nimekuja nilikuwa civilian. Naelewa?
Wait, your first time.
Nimekuja nilikuwa civilian.
au wengine wametoka zingine
Oh, wako na experience.
Mtu ametoka US Army, US Marines, British Air Force, British Army.
So ye kushoot hata si kazi, kushoot na shoot to the point.
Kitu yenye tunaweza imagine watu wametoka huko, unaona?
100%.
Kwa hiyo mimi siwezi hata shindana nao kitu ya kwanza.
ngumu, huwezi hapo.
Wow.
Huwezi shindana nao pia.
It's hard, it's hard.
Kila mtu huyo msee ni kitu amezoea, unaona?
Amezoea in daily life.
Sawa, si mimi nikachagua barracks nilikuwa nataka. Nikatumwa kwa infantry. Sasa infantry yenyewe ndio inatumangwa mafala.
Acha.
Infantry ndo inalushangwa kila mtu.
Even
Mafala tu. Wale tu wako huko nyuma tu.
Lakini juu ulienda ukiwa juu,
Wale wenye tu wako huko nyuma. Si ati mafala but hiyo ni kama kwa class.
like I know what you trying to mean. Mwenye wali fail fail wale kwa class hamwezi kuwa number 1 nyi wote, si ndio?
But bado mkienda huko pia watakuwa sawa.
pia mnafeel kwa matrix.
Sasa tukaenda kwa hiyo barracks yenye sasa niko hiyo infantry.
Ehe.
Sasa tukaenda training nyingine. Sasa hiyo ni moto kuliko training imetoka basic training sasa.
Now you are into
Sasa ni kumoto sasa. Ni
Sasa uko ndo
kabisa.
2 months but ni moto.
kubaya.
Juu huko mnaambiwa sasa hapa si training, hapa ni professionalism.
Mambo ndo sasa imeanza. Hapa ndo mna hadi mko training na live bullets.
Hapa hakuna room ya mistake. Hakuna room ya mistake. Hakuna.
Hey.
Tukamaliza. After tumemaliza, mimi nilimalizanga Friday. Sunday nilikuwa kwa mission ya kwanza.
That was fast.
Na umemaliza
Friday.
mission 1 ishawekwa.
Friday, nimaliza Friday.
Ai,
Kutoka tokens hadi
Nimaliza
wacha
kupewa. Like
Friday.
nikwambie tu, unajua ushaiona venye shetani anaekeanga mtu
it's direct.
Nimaliza Friday.
multibet, lakini sasa wewe amekupea choices za kuwin.
Nimaliza Friday.
Za kuwin.
Ukifanya hivi utawin, lakini ukikaa fala kidogo pale hivi
Nimaliza Friday, Saturday, Sunday nilikuwa kwa mission ya kwanza.
Bad. Amkeni tuende mission.
But hiyo ilikuwa hapo ni hapo Friday, ilikuwa France ndani tu.
Oh, ilikuwa just
ilikuwanga
Tukaenda tukamaliza,
around
ndani.
ilikuwa almost ilikuwa 2 months.
Mission 1 huwezi pelekwa nje.
Ilikuwa 2 months.
Afghanistan.
Ilikuwa saa
Yemen.
Ni ngori
nilikuwa training company yenye iko saa hiyo time walikuwa Africa hiyo time. Walikuwa wametoka zile missions unasikianga ni zile.
za Afrika. So umekuwa okay, kuna time nilionanga
Sasa nilikuwa huku last year, nilikuwa huku last year,
Sudan.
ya nakumbuka
ni mimi nilikuwa Africa last year. Hapana, nilikuwa tu Africa.
Useme
ulikuwa okay.
Nilikuwa Africa tu last year. Nilikuwa.
Ulikuwa hiyo ndo mission ile fulani karibu Katambe, ndo
saini.
Yeah.
hiyo.
Hiyo ilikuwa ya pili.
Ati wait, karibu Katambe.
Lakini hiyo ni ya pili. Hiyo ilitamba pia.
I thought kanatabanga saa zote.
Kalitamba kidogo, lakini
I
Hiyo number 2.
hiyo ni ile ya
thought that I thought
Hiyo ilitamba, yeah.
deep, ile ni ile deep state sasa.
hiyo ni kwa African SI unit.
Okay, sasa number 1 sasa tumeenda tumefanya.
Kila time tunakatamba.
Sasa umeanza kuona okay, life yenye iko imeingia. Kaisha. Sasa nikaenda vacation nikarudi, kurudi nikaambiwa okay. Lazima unaenda sasa mission yenyewe sasa.
A serious one.
A serious one sasa.
Serious. Sasa tulikuwa tunakuja Africa, tukakuja. Tukapiga almost 4 months but Ni 4 months but ni mwaka. Haishi.
Bana, haishi, unashangaa siku ambao haziishi zinakaa 365.
Siku ni mrefu, siku ni mrefu. Ni mrefu.
What is it to be a soldier na umetumwa, umeenda in a foreign country's army na umetumwa in another foreign country's army? How did that make you feel?
Nothing.
Uko tu. Lakini wewe kutoka kitambo hata kwa airport unajua uko una feel shit.
Nothing. Hakuna.
So
Like a soldier,
Nothing.
like a
nothing,
Juu
soldier, man.
nothing.
nimeshazoea. Shida ya jeshi ni ukiambiwa ni hapa. Ni hapa.
Ni hapo, hakuna otherwise.
Hakuna kusema maybe, no, nitaona.
Maybe all far, no, nafikiria, I'll do, no.
Ah, ah. Ni yes na yes na ni yes.
Yes sir, no sir, yes sir, no sir.
Hakuna hata ukiwa umefanya makosa hujafanya
Hakuna chao.
Yes sir.
ni yes, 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 yes. Story ishe.
No sir.
Story ishe, story ishe.
Ishie tu hapo.
So sasa tumeenda tumemaliza. Nikarudi. Sasa after kurudi nika nini? After kurudi nikarudi shule 6 months. Kutoka last year hadi I think mwaka hadi March huko hivyo nilikuwa shule. Nilikuwa nasomea sasa kitu sasa inafanya specialty yangu sasa hizi sema juu ni kitu complicated kwa nini kwa military ni
Kwa hiyo kwa nini? Kwa ile squad yako sasa.
kwa squad yangu, juu squad yangu si wote tuko specialized.
Mnakuanga like squad ya watu
Tuko specialized.
Kila mtu ako na nini?
wangapi?
Kila mtu ako na kitu yake amesomea
Mko na squad ya
Unajua ni units.
kitu tofauti.
watu wangapi? Unit ya watu wangapi? Like naonanga,
Tuko almost watu tuko.
Pia hiyo. Pia hiyo wafai kusema hiyo.
oh.
Tuko but kila mtu hapana, kila mtu ako na hapana.
Ufai kusema hadi mko unit wangapi? Naonanga wasi wakiwa 8 to 10 like.
Achana maneno ya Navy Seals.
Hiyo ni movie hiyo.
Navy Seals ni watu sita, watu saba.
Oh, hiyo ni
But sisi
Hiyo ni movie.
movie.
pia tuko na maneno yetu na tuko na vitu kubwa pia. Hawezi handle mko watu sita.
Oh, mwezi.
Tuko watu kadhaa. But kila mtu
Oh, mnatembea ka
Si sawa aliwekwa kwa infantry.
sisi wote kwa hiyo section tunajua kitu moja ya hiyo section.
dozen. Yes sir.
But apart na hiyo kitu yenye tunajua, pia kila mtu ako na kitu ndio hiyo.
Oh, akona specialty yake. Oh, nyinyi ni group fulani ya kule.
Ndio hiyo.
Yes.
Ya kusaidia hao wengine.
Nyinyi ndio response ya unit ya first.
Hao wengine before waende wafanye nini tutafanya.
Nyi ndo first response team,
Lakini pia mkuwa first response.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
eh?
Pia kila mtu akona specialty yake.
Ah, nice, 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 nice.
Mimi nikaenda nikasoma nikarudi, after nimerudi nikapandishwa rank. Aya, nikaenda the third mission yenye ilikuwa juzi tukiongea.
Yeah.
Hiyo tukaenda tukamaliza, lakini ilikuwa but haikuwa
But
As in, haikuwa VAT tatata kabisa, lakini
so
ilikuwa.
ilikuwa.
nilikuuliza lastly previously if you have ever engaged like mlijipata kwa in a real warfare. Yeah.
Pale zinanyesha kunyesha like ta ta ta.
Ya mission ya pili. Mission ya pili tulikuwa tunapiga patrol kwa madesert, kwa manini, kwa nini.
Nini nini. Mkapatana na wenyewe wakawaamua ni ta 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 ta.
Sasa mnajua mna transport vitu, mna transport vitu,
Patrol patrol kwa ndege.
Jo.
mna transport vitu, wao wataki mkitransport stuff kama hizo, wataki mpeleke hao wengine waende wakasaidike.
Wao wanataka kuziiba kwanza.
Oh, so ikakuwa ngori.
Sasa unaelewa?
Naelewa.
So
I can just picture it, eh. So ikabidi mmeingia.
So like,
ni hapo hakuna otherwise.
so we
Oh.
Lakini hamko pia, hamko.
ushazoea kila time ta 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 ikianza
Mia hata niliwaambia hata risasi ipigiwe nitalala hapa hapa hapa. Nitalala hapa.
ta ta ta. Hata mimi nimezoea kwa movie
Hata nitakuangalia bora uta nini, bora
lakini utaanga
nitakuangalia tu unafanya maneno yako.
Mi nishaishkiwa wakati wa maandamano.
Juu ni kitu tumeshazoea. Yeah.
By the way, naambianga watu
Sawa, time ya kwanza ni sawa, time ya kwanza ni sawa, utasikia unasikia piga tu
juu mi nishaishkiwa gani
Uta ile,
una.
hivi wakati wa kwanza.
lakini si wewe umezoea mimi nikishtuka wewe utashtuka ile kabisa.
But sasa after sasa nimesha mimi siwezi shtuka. Mimi hata nakuangalia ni ile juu ni kitu nimezoea huko.
Kwanza unaangalia inatoka wapi?
Unashtukaga.
Kitu ya kwanza ni ujue kwanza mahali natoka.
Inatoka wapi?
Kitu ya kwanza ni ujue kwanza mahali natoka.
Before hata asa uanze sako.
Na rules za gun lazima, kuna rules za guns pia kutumia kufanya nini, kushoot nini.
Kusavi.
Huwezi shoot tu hivi hivi. Elewa.
Nakuelewa. So apparently after hii saga yote umeenjoy France yenyewe? Bah.
Ama utasema unajua?
Tuseme 70 30, 70 sijaonjei, 30 nimeenjoy.
So
Yeah, fuck.
You 70 niko job, 70 niko job, 30.
Oh, by the virikota uko kazi.
Si seven nini likupeleka? Si ni kazi?
Ni kazi. Lakini mi nasemanga bora na enjoy kitu nafanya.
Yeah,
Hiyo stuff zingine ati kwa majuu kwa nini?
It's the thing you want.
Hiyo mi nipe pressure.
Hiyo ni mambo ingine, hiyo ni mambo ya life.
Hiyo ni mambo ya dunia, ni mambo ya dunia, ni mambo ya dunia ingine.
Mambo ya life, man.
Na wase ushiko na like PTSD, like ile
Oh,
Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana.
mnaenda, so it's a normal thing.
Kuna watu wamekuwa Afghanistan, kuna watu wamekuwa Iraq, kuna watu wamekuwa Mali, kuna watu wamekuwa.
Si venye tunasikia Gaza, Yemen kabisa.
Ni mahali wapi tu, cause as a soldier you must have a fear. Ni mahali wapi tu unaogopa? Hapa ile siku tutaambiwa tumecommissioniwa huku manze. Hii naogopa.
Sasa ni sawa, mimi mwenyewe najua but siwezi sema hapa.
Sasa si
Sasa si podcast yako utaweka YouTube.
It's classified, man. It's classified.
lakini wewe unajua.
Kila mtu anakuanga na ile place yake but pia hata nitumwe, pia hadi nitumwe siwezi kataa kwenda.
Hautaki Al-Qaeda waone.
Of course huwezi kataa, lakini utakuwa unaogopa.
Siwezi kataa. Utaenda tu.
That's the only place una feel.
Wait.
But kitu ya kwanza utakuwa peke yako.
Mtakuwa wengi.
Obvious.
Kwani nitatumwa peke yangu?
Ah, utatu we si James Bond,
Na ukitumwa
Tutakuwa wengi.
we si 007.
Hapana, hapo usiweke movie, usiweke movie.
on double weight.
Usiweke movie, usiweke movie kwanza, usiweke movie. Hautakuwa peke yako.
So watu watumangu solo missions.
Nani anatumangwa solo mission? Nini utafanya?
Ah, I thought kuna makomando, ma experts, mtu amekaa in the game like 10 years.
Nini utafanya? Nini utafanya? Okay, hata umeona movie, ngoja, umeona movie za Navy Seal.
Kwa army hakunanga hizo.
Mtu anaendanga peke yake.
Hapana, they are not alone. Kuna
Kuna watu wanatumangwa peke yao.
Achana hao akina Jason Statham, sijui anaenda anafanya, mtu anaenda anapiga watu, ana bounce huko, wanapita na ukuta, wewe pigwa hapo, angalia utapita na hiyo ukuta.
Jack Power.
007 James Bond.
Hakuna.
Kabisa.
Tunafaa kuwa hii kitu reality.
Bana jo. Aha.
Tunafaa kuwa reality, hakuna.
So it's all reality.
Tusidanganyane. Eh. Lazima muende kama platoon.
Hadi uko kuli.
Lazima kila kitu iko na plan.
Oh, platoon.
Yeah, very organized manze. Kuattack si rahisi.
Mkienda pahali lazima kuwe na plan, tunaenda kufanya hivi, tunaenda kufanya hivi.
So hata si tunakuanga na platoon, lakini si yetu ni ya kwenda sherehe tu. Tukienda
Hawezi pata PV solo.
hapana. Tunakuanga a certain platoon.
Unaona?
Ukitaka mcultures tafuta PV.
Hey, so, ushaitumwa mission like like hiyo ndo ilikubamba kabisa ama
Ayayaya, that's bad.
I think ya pili ilikuwa sawa.
zote zina? Oh, ya pili ilikuwa sawa.
Ya pili ilikuwa ni sawa, ilikuwa bit dangerous but ilikuwa sawa.
Ulisikia iko on.
Ilikuwa
I think kwa kazi yako dangerous is a US a
Mimi
it's the word.
union. But
ndio nabambika,
Dangerous is the
hiyo ni constant.
Eh, juu pia ni souvenir kwangu, pia ni souvenir kwangu.
Kila siku it's danger, danger, danger.
Ni souvenir kwangu pia.
Eh, we kucheza na risasi souvenir wadau.